Ebu achana Queen Doreen.
Lakini unajua huyu Gigi kama angekuwa hey, wacha tu ninyamaze, ningeshamtumia Lion kitambo, lakini huyu Gigi ako na mdomo, ako na mdomo. Lady J, hata wewe sijui nini, Lady J, Lady J, Lady J, Gigi bana, utanikoma na utanitua wewe.
Gigi anaruka watu, hata mimi ananirukanga. Gigi atakuruka, hata mimi amewahi niruka. Sasa hii hata naweza toka hapa rudi anianalyze. We? But
Zile ya Lady J, sasa wewe wacha hizo nini
mimi huwa namuelewa, hata akinianalyze anamaliza hivi nampigia
na
Sio ngoja, sasa ngoja ushuke ni kuanalyze
simu.
Nyakwar, ukija na main account yako saa zile anakucharaza, anaanza oh Lady J.
na tuseme ulikuwa unatusiana. Ngoja nataka ukishuka tu hivi nenda kwa Ankush. Ankush amekurekod na kuanalyze. Na wewe pia Nyakwar.
Janabi amepoteza gifters like that, na hivyo ndiye amepoteza hata Destiny Helpers like that.
Imagine Janabi.
Hivyo. Hivyo ndio bahati yake amemaliza hivyo. Wacheni niwaambie ukweli. Juu sasa watu wamejua kumbe hii kitu ilikuwa mboka ya ukweli.
So hiyo nyumba yenye tulinunua vitu ni ya BNB basi.
Janabi sasa huyo baba atarudi tena Kisumu na venye alikuwa na doing well. Anyway, it's okay.
Na venye tulikuwa tunaenda kununua nini TV, watu walikuwa wanachanga pesa ya pikipiki.
But anacheza mboka yake, anakuanga hapo TikTok anacheza mboka yake polepole kweli, pole pole.
Haki na The Don ulisema, na huyu The Don alisema ati ni haki huyu The Don naye tuna alafu mimi siwezi kuongea, nikiongea naonekana mnafiki.
Don, niliona vitu zangu ama niliona the truth? The Don, ulikuwa unacharaza Anaventa ama niliona vitu zangu wewe?
Yeah, alisema ana benta, mbona alichana.
Sasa ne kazi ni kucharaza kila.
Unawezaje charaza mama mjamzito? Wewe kichwa yake yako ni mzuri kweli wewe mwanaume.
Imagine, Lady J, hebu mwambie.
A pregnant woman unamuaddress for what? Ati anunue insurance for what? Don King.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hey, hey. Mbu, this one is advising another relationship. How? How? In top of that unasema ati wa mama. Na King Master, Jennifer alisema atakuua polepole. Watakuua polepole. Na hizo miguu zako za left. Mimi niko hapa kuambia ukweli. Na najua Inspector Mwala. Hey. Ati unajua you people, you don't wish for King Master well, you don't wish for King Master what? Who is not wishing for King Master who? Who is not wishing for King Master who? Tell us your relationship about you and the Best TV. Because also your relationship iko kwa kamera. Tell us how you do it. Ya Vivian B na King Master ndio unaingilia. You want to poke your nose in people's business. Why don't you tell us how you people, you have your plan? Ati, that, wait, wait. So, tuambie Best TV anakupeanga pesa ngapi? Because ulisikia King Master amepewa 70,000 and above. Ilikuwa ati what? Ati what? 70,000. Eza mjasikia venye Kolo ameshtuka. Ati ngoja. Ulimpea 70,000 Kolo. Kwa nini ulikuwa so surprised about 70,000 yenye King Master amepewa? Wewe unapewa ngapi na Best TV? It's just a question. And ulikuwa unataka Vivian V akupe pesa ya hospitali has who? Has who? Of course King Master alikataa bibi yake asikupe pesa ya hospitali. Umewahi ona King Master akitoka kwenda kuomba Best TV pesa ya hospitali? No. So why do you want somebody's wife to give you the money? For what? Go and tell your wife to give you. Mkiambia King Master aende kazi, pia mwambie Kolo aende kazi. Ha! Kolo anajenga kwao. King Master ni obombolo, otongolo. Kazi ni kukunywa. Ati na wewe King Master chata ni kuchambe. Ati uko na nyama na Sprite. Ona huu mshamba. King Master, see your life. See your life. See your life. This woman is giving you opportunity.
Somebody has given you 70,000. I know it's not a lot of money. 70,000 is not a lot of money. It's what? It's like how many dollars? $100, 100,000, it's $7. How much is that? Instead of you uchukue hiyo pesa, you go and you do something, ni kwenda kuhaya gari. In fact, King Master, you are full. You be momo, gogni. You got no sense. You na utameka focus. Usijali. Mi by the way niko hapa mkwe pamoja. Mimi nimeona plan ya Kolo. Kolo ako na wivu na King Master. Yes, King Master haja focus. Kolo ako na wivu na King Master. Acha nikuambie Vivian V, na nakwambia kitu ya ukweli. Vivian V, hakuna vile mimi nitakuja kwa relationship yenyu. Sawa? Relationship yenyu inapenia kwa kamera, that's why tunaidiscuss. But when you sit down with that person, umwambie babe, nimekupea hii pesa, fanyia kitu. Na King Master, by the way, how old are you? Tushindenge tukikuremind what to do with your money, with the money that they have given. Sie Mashir ako na business. Akitoka kwa business yake anaingia kwa gari. Maybe ana build a house. What the hell do you think you are? Huyo unfinished head, the head is obesity, kichwa kufinyafinywa vizuri. Huyu mwenye anakam. Ati siku hizi nimenona mpaka hata uso haiwezi leta face yenye nataka. Na hii kibinyo imekuja hivi mbele. Ako na akili. King Master na huyo Odinyo, huyo bwana ya Best TV, sura mbaya, hata sijui Best TV aliona nini kwa sura ya huyo kijana. Kola na kwanga sura mbaya na wamama mmeng'ana mnanyonga nyonga na yeye. Mimi hata sister yangu mwenda wazimu. By the way sinanga sister mwenda wazimu. Hata nikikuwa na auntie yangu mwingine ni chizi chizi anakunywa kunywa pombe huko France. Hata nikimpata na Kolo, naenda kwa mganga na mroga cause what na mtu atakuwa super proud, I have a man, I have a man. What the hell? What the hell? Which man? Where? A man who can speak bad words in front of that child. Jana amekuwa akiongea manonsense mbele ya mtoto wake. Ati na mtu ako na bibi, ati huyo ni bwana. Na mtoto wako anajua Kiswahili, si ati anajua Kizungu. Watoto wako wangekuwa wanajua Kizungu kama sisi ungesema nini? Eh? Our kids, they speak fluent English. Alikuwa kwa gari hata siku nyingine anakuanga kwa hapo hivi akiongea. Hey, lakini najua nyinyi wengine mnataka Kolo. Jesus, I reject that blood. Okay, Kolo is not my type na mimi naweza kuwa si type. Hata no. Asiseme mimi si type yake. Mi si type yake by the way. The man looks so weird. The man is so mean. The man anapenda kuingilia maisha ya watu. Like yeye amesahau yeye aliharibia msichana mdogo maisha. Ulituambia ulianza kudate Liz when she was 18 ama 7, 15 years. Umekuja umekaa na yeye umemharibia maisha, amekuzalia, alafu unarudi unampiga bonge la surprise na uko na Best TV. How old is Kolo? Is old man, atawadanganya. Kolo ni kama Cindy. Cindy last year alikuwa 26, the other year alikuwa 26, the other year next year atakuwa 26. Every time miaka iendi. Kolo anasema ako 25 years. Kwa hiyo sura ngumu yenye ako naye ati 25. Kolo is old. Kolo ni guka. Si ni short baba. Kolo si ni likobe. Hawa watu wafupi wafupi. Miguu ndio hii, steak ndio hii, mapacha ndio hii, matako ndio hii, magoti ndio hii. Vitu fupi fupi tu hivi vina vita vita vidogo vidogo vizee vile. Ati 25 years. 25 years. Ati sasa mtu mwenye alioa mtoto wa 14 years. Amemweka, amemharibia maisha. Anakuja ati anapea Vivian V na marriage yake nini? Advice. Wewe akili yako inafanya kazi? What do you know about marriage? If even ulikuwa na V in the, ulikuwa na huyo mwanamke wako Liz in the house, but still ulikuwa unanyonga na ule mwanamke mwenye ulimrekodi ukamexpose shipoto yake akakushika. Sasa unakuja kutupea advice ya nini? Wewe mwenye ulikuwa unakatia nyako kwa live. Hey! Aha. Alafu nasikia alisema mimi ni eja mamake.
Yes. Old is gold. Old is gold. Yes. Mimi naweza kuwa age ya mama yako, hakuna shida. But unaona venye nakaa? Very nice, very demure. Na nyinyi kina Leon V, mtakuja kuzoeka hapa watoto wadogo wakiwalishalisha hapa kwa kamera hapa. Hata sasa unalilia King Master na wewe Lioness. King Master, I release you in the name of Jesus. Which release are you releasing him? Don't leave that man. Muite, ongea naye behind the camera. Mwambie what you're doing is not nice. Tell him what you're doing is not nice. Stop this. If you don't love me, let me go. You don't have to bring every Vivian V, let me tell you, huyo mwanaume Collins hawezi kuleta mambo yake na Best TV hapa kwa kamera. But what the hell do you bring your relationship in camera? Yake ame protect. Do you think yeye na Best TV they are okay? They are not okay. They have some misunderstanding. The way anasema ati King Master anatumia pesa exactly, hata anataka pesa kwa Best TV. Do you think Kola anapenda Best TV? No, not really. So asijifanye yeye ni msafi. Asijifanye yeye ni msafi. Yeye si msafi. He? Ati King Master go and work. King Master and work. What about you? Vivian V, nunulia King Master gari watoshane na Kolo. Nunulia King Master gari watoshane na Kolo. Akuwa anatuadresia ndani ya gari. Na mbona mjani at me? Na mmelike video zangu, nimecomment. Anapewa pia yeye pesa. Do you know this unfinished man, eh? This unfinished man. Hawa wanaume kazi ni kwenda kwa gym na mafi kwa matako, wanaenda wanainua machuma machuma, mafi matako zinakuwa ngumu hata wajui tishu iwezi pita katikati ya mkundu. Mimi Muislamu naosha mkundu jamani. Eh? Anakuja ati anaongea, what do you do Kolo for a living? Wewe juzi juzi hapa, even the woman is dating you is lost. Ana senses, that's it. And me, I don't fear Best TV. I'll tell her the truth. Ili hata ni date nani? Mali safi. Wewe si ulikuwa umewekea Liz hapa business, uliuza ukakula pesa ya business. Hi Loisi, si ulikula pesa ya business ya mwanamke, ukauza ukamaliza. Which mercy do you have for women? Hey, Jennifer uliattack. Wewe mko wote the same group. No one is perfect here. Kidogo mapo yangu ikunywe maji. Ana, hebu niambieni anatoa wapi? Na yeye ndiye alienda kutafuta Cindy. Kama angekuwa ana protect King Master huyo Kolo, mbona akwambia King Master ulifanya vibaya? Jiulizeni. Na wewe Lioness jiulize. Kwa nini Kolo hakutafuta King Master behind the camera kama anamuishia the best? Amwambie King Master umefanya makosa. Mbona aojioji alete mambo ilipuke na kupretend ati yeye ni mzuri? Kujifanya hapa tuende unafanya kazi. Si hata unakula pesa ya Best TV. Na mkachape mashift nyinyi naye. Mchape mashift mkiinvest huko kwa watoto. Ati imagine mtu anaonyesha this is my man. I blame King Master for everything. Wewe na hiyo ndoa utatoka, mbele na hiyo ndoa utoki. Hapo ndo tuko. Ni gari utanunua King Master atulie. Juu mwanaume wako ako na matama za gari. Tumuundie passport umchukue huko Canada mkakae naye huko. Aache kukusumbua sumbua hapa. Next wake naye anakuja kwa kamera anatuambia atajapaka mkorogo. Mkorogo amepaka miguu, vidole za mikono zimeungua zinakaa kama gonja hizi, gonja hizi, hizi ndizi zenye zinachomoka kwa mshikikiti. Hey, sina filter, sijapaka mkorogo sasa. Umepaka mkorogo wewe. Kwanza unapakanga Carolite, miguu nyeusi, magoti nyeusi. Ai. I mean, Gigi, stop being too personal. Ah.
Anyways, hiyo ni AI. That's not me, AI. Yeah. AI. Hivi mna akili nyinyi? Sipendangi kuona. In my life I don't like seeing. I don't like seeing. No, me, wait, I'll call you before nini, eh? Before nitoke live. How are you, my darling? Ongoja kwanza nipige hapa niangalie kama pia mimi kazi yangu inaendelea ama nimekaa tu hapa. Mi si tajiri kama kina Vivian V. Mi ni maskini. Mi si tajiri kama hawa. Mi na shida zangu 12.
To borrow 250
Kuna mashida zangu 12. Hey, I don't like it this way. These women, they throw money left, right and center. They throw money left, right and center. Mi na mashida 12, hata hii time sina. Hapa tuna kuflash na flash. Alhamdulillah wanipigie.
Low on airtime? Press star to borrow 250 shillings airtime.
Labda ndapigiwa. Guys, mnitapi, mbona mnitapi shuali? King Master ulikosea. Na ulikosea. Na inabidi uombe Lioness msamaha. Inabidi uombe Lioness msamaha. Ulimkosea. Ulimkosea. This woman, she cares a lot about you. Every time anakuchunguza umeenda wapi. Wewe unafikiria huyu mwanamke ana mtu mwenye anaweza mtaka? Do you know how many men they want this lady here? Unataka kutupa gold. Unataka kutupa gold. Mungu amekubless. Huyu ex wako huyu ulikuwa huko ukivalishwa dera, ukipigwa mangumi za mgongo, kuvunjwa chupa kwa uso, unakula ukigombanishwa. Sasa uko na nguvu, unauma nyama na Sprite, akipiga nduru huko kwa huyu likobe huyu, kwa huyu kafupi kama jerrycan, huyu kolo. Anapiga huko nduru akiongea. Alikuwa anafaa ajiexpress. Uko na bahati. They don't disrespect woman. Don't take this woman for granted, King Master. And this is the last, last, last. Hata audio yenyu, sitaki kuplayisha audio yenyu. This is the last day that I'll open my life. Nataka ikuwe mara ya mwisho nafungua live yangu na kudiscuss wewe na Lioness. This woman ana deserve respect. Mwanamke kukuweka. Ati wacha nirudi huko. Mimi mwanamke anakuheshimu, muheshimu. Kwani wewe King Master ulikosa mahali pa kwenda kwa haya gari uende tu kwa Cindy? Alafu Cindy anajisifia. Cindy anajisifia ati amefika. Anyway, nawe naye ukuliwe tu pesa, kwani ni kesho? Lioness akina venye nimekuwa nikitusi huyo King Master, I hope umesikia.
No, nimesikia. No, mimi sina shida Gigi ukianalyze. Unaona? Gigi, wacha nikwambie. Hii vitu tumejaribu kusolve. It's not the first time hizo madisrespect ninapata. Mwambie wachana na hii mambo, wachana na huyu, wachana, hataki kusikia. It's not the first time, neither the second time nor the third time.
Unaona? Imagine unapatia mtu do aende akahire gari, alafu hata asione kwa nini asikuambie. Unakuja kusikilia online, wewe unaweza sikiaje? Na wewe ndio umetoa do yako.
Na mimi najua mwenye alimuadvise ende achukue gari ya Cindy ni Kolo.
Yeah, but it doesn't matter. Yeye anafanya hivyo why?
Lioness, give your house.
Wacha nikwambie, mimi nimepatia King Master so many chances. Wacha hiyo yenye anasema tunaenda kulala. Hiyo nilikuwa naenda kumuonyesha I too ninaweza. Yani nikitaka ninaweza.
So ulienda kwa mtu mwingine?
No, ni best yangu, ni best yangu and it's not the first time anajua. Hata nikienda huko nilikuwa naye kwa video kwa Uber. But that's not the point. Unaona, that's not the point. King haambiliki. Akisikia unaongea na watu anasema watu ndio wanamharibia. Yeye hataki kublock watu wenye wanafanya tutengane na yeye, hataki kublock watu wenye wanani disrespect. So wacha nijipende.
Na we ni moderator, si block kwenye wataki.
Ngoja, wacha tu nijipende. The same way nilikuwa natuma masimba nikadharauliwa, nikaacha kutupa, wacha nijipende. Na wacha nikwambie, pesa ni yangu. Nikisikia nitabariki mtu mwingine, nitabariki. Unaona? Lakini my money, unaweza kosa kunipenda lakini you have to respect my money.
Kidogo tu. Hello.
My money has to be respected.
Hebu ende uangalie kama wanafanya kazi. Na ukimaliza kama wayuko upige uconfirm kwa nini wajapelekwa, sawa? Ukiona wayuko piga uulizie, si unajua mwenye niko watu sitaki wasikie, umuulize mbona hajatuma watu waende kazi. Aya, alafu nilieko Rolex utanipeleka tuende tugende tuchuse sente. Si saa hii ndakupigia uniletee. But confirm kwanza kwa kazi. Na Shaggy asitoke. Ehe. Ongea kamamu. Mimi niko nyuma yako. Kai.
Kwambia my money has to be respected. That's it. Hata kama basi anaweza kuwa basi anipendi, anafaa kurespect pesa yangu. Na kama I respect, then ya nini? Si yeye tu peke yake anaweza patiwa pesa.
No, anakupenda.
Mwanaume hataki hata kusikia nimesaidiana mahali pengine.
Anakupenda.
Kila mimi hufuata masharti zake zote.
Mimi najua anakupenda.
Mbona yeye sifuate zangu kidogo zenye nampatia? Kwani how special does he think he is? Mimi hunyenyekea mpaka kwa simu. Ukiona nimekuja hapa kulipuka, haujui ni ngapi yenye nimevumilia. It's just not worth it. It is not. Mimi ni msichana mrembo tena najiamini.
Tena mrembo zaidi.
Mimi ni mrembo tena mrembo zaidi. Nimejisomea, nina mahela zangu na mimi si ajuzi hivyo venye wanasema. Unanielewa?
Na kweli, thank you so much for the gift. Kweli anajua, kweli anajua.
Unaona? So hiyo disrespect ati anaona kwa sababu ati nimempenda, anaona anaweza fanya vitu venye anataka. Wacha arudi huko apigwe manyundo za kichwa, tamchangia za hospitali. Acha nishuke.
Tena tumefikishana hapo. Ati manyundo za kichwa.
Si hivyo ndio anataka.
Sijaiona mwanamke. Sasa wewe umefiliwa, unaona
Why would he go and get that car and not tell me? Kama ni wewe ungekasirika, no, tuongee ukweli tu. Put yourself in my shoe.
Woi, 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 woi.
No, put yourself in my shoe.
Wacha nikuambie ukweli.
Then ujisikize kidogo and then unijibu Gigi.
Thank you, Baha.
Uniambie if I'm overreacting.
Wacha nikuambie ukweli, wacha nikuambie ukweli na sikudanganyi vi. Before hata ukuje uongee, niliongea nikaambia watu that's not good. And without jealousy yenye unaongeleshwanga na kolokolo na kuanga na jealousy, without jealousy mimi nitakuwa open. King Master alifanya makosa kubwa sana. I swear to God. Na yes, na King Master ange apologize, hata angekuambia babe, naenda na gari ya nani ya Cindy, because that's not the only car that iko huko.
Call a spade a spade.
But mimi sitaki kukua.
Nikikutumia screenshot za messages hivyo ndio nilimuuliza in the whole car yard. Hiyo tu ndio gari uliona? Ati system hivyo ndio ananijibu. Ati system ilimpatia hiyo gari. Yaani King Master nataka kunionyesha yeye anaweza jua system kushinda mimi. Ati system ilipiki hiyo gari.
So Lioness, acha nikuambie.
That disrespect I cannot. Hiyo I cannot. Hiyo inanifanya nijue kila kitu yenye naambiangu inaendelea inakuanga ukweli.
Hakuna wajarudia.
Yeah.
Cindy akwenda King Master hivi akose kuturekodia. Ewe. They have never met since they left. But the mistake here ni King Master kwenda kuchukua gari. Cindy hawezi kutana na King Master na akose kukunini ku Cindy ni wajanabi. Cindy ni wajanabi.
Mimi nimelipa nyumba, Cindy yako kwa Janabi. Janabi anarudishia pesa yangu ya nyumba. Hey. Miaona. Okay, wacha ni concentrate na iko. Wacha nikwambie Lioness. Cindy hawezi kutana na King Master na akose kurekodi King Master amdhalilishe hapa. You don't know Cindy. Lakini makosa yenye King Master.
Hiyo nayo najua ni kweli, hiyo nayo najua ni kweli.
Yes.
Haezi na Cindy akose kutoa recording.
Aha.
Yeah, that one I know.
Lakini makosa
What I'm saying is at least angekuwa truthful. Hata angefika home aniambie, 'cause hata angekuwa amefika nyumbani na aniambie, hakuna venye angerudisha gari, lakini mi kusikia hizo mambo online.
Moses. Lakini wacha nikuambie, mimi nahisi unajua Ukola napenda mambo na waganga waganga, so either alienda karogo huyu kijana achanganyikiwe.
Eh?
It's not normal. You can
No, King Master ndo amejiingiza kwa hizo shida zote, kwa sababu hata disrespect ya Jennifer yeye ndo anaiallow. Hata tuongee tu kweli, yeye ndo anaiallow.
wacha niongelee hapa kuhusu huyu Jennifer. Jennifer is a person like he will hurt you more and more. When you are wise, you better leave that lady. Mimi napikingi point yake, alisema if you force me to ati mniambie nimefanya kitu fulani, nitakubali ndio nikuudhi. Lakini wewe si ni moderator wa King Master na si ublock Jennifer.
Block mara ngapi akiunblockiwa?
Wana unblockiwa.
Nimemblock mara ngapi akiunblockiwa? Mimi aliniambia block huyu, block huyu, sitaki kuona kwa live yao, sitaki kuona kwa live yao. Ajai niona nimewaenda kwa live yao, niliwa block WhatsApp, nikawa block na main yangu, nikawa block na backup. So nani mjinga? Nani mjinga?
Wewe.
Thank you. I rest my case, Gigi. Asante, wacha nishuke.
No. People, they have gone to work. Okay, did you get the plan? Okay, you don't have to have pressure. Take your time, okay? Okay, thank you. Oh, sorry, sorry. Okay, so they will come tomorrow, eh? If they come or they're not coming, you inform me so that I can be aware, okay? Okay, thank you, okay. Naye soko linde naye.
Ulali, kitanda ni yangu ama yako? Peleka kimbelembele huko na mguu kama nyundo. Kitanda ni yangu ama yako? Usingizi ni yako ama yangu? Mind your business. Wacha kugonganisha majirani wapigane, wewe ukicheka kwa nyumba yako na watoto wako. Wachana na maisha yangu kabisa. Wewe umeamua mimi silali juu niko na njaa. Wewe umeshiba ndio kwa maana unalala hadi unang'orota. Kuna difference ya mtu mwenye ameshiba na mtu mwenye ako njaa. Focus. Umesikia focus? Unapenda kuingilia maisha ya mtu sana. Bravin, shut your mouth. I'm in a TikTok live. Shut your mouth. Please. Go and chase Nini, cat away. Cat is in the house. Go and chase cat away. It's going to eat our food in the kitchen. Go and chase cat. Cat. Go and chase cat away. Simba jike ndio fala hapa. Hiyo story iliisha jana hadi wakasameana. Simba jike pia si ya focus. Comment section si jana hii story iliisha tena ameamusha saa hii asubuhi. Simba jike love your nini your husband king. Wachana mambo mingi Jennifer alisa kukwambia asa block. Hey, Ruth, sisi story ilisaisha. Tena atapanda platform mia day by day.
Hakuna hata japanda hapa, alikuwa anaongelea bwana yake, lakini wacha tu nikuulize Nyakwar.
We ni rafiki yangu, we tulia sasa, we hujui kenye naendelea, nyamaza.
Hakuna Nyakwar, wacha tu niulize Nyakwar,
Unanipanga mimi nakupanga, we tunapanga na unanipanga nakupanga, we nyamaza pia mimi niseme.
mbona boma za watu zinaharibikanga na jina yenyewe? Wewe nimeulizia tu.
Ni wapi imeandikwa kuma ni moja hii Nairobi? Hata wenye wako ndoa mabwana zao wanadinya nje. Hakuna perfect relationship. Wenye wajaolewa mnataka waende wapi? Ama kuma ya wenye wako ndoa ndio tamu. Hebu msitupange na nyinyi pia. Mwanaume akikupatia pesa comment section utakataa.
Ehe, hawezi Nyakwar, hawezi
Mwanaume akikupea pesa. I think he's a very mature man. If your husband is very yes.
Nyakwar, hawezi kata. So unamaanisha King anapeanga Jennifer pesa.
Yeah.
Yes, hawezi.
Sijasema hivyo juu sijaiona wakidate. We nimekupea example. We ndio umeniuliza swali nikakujibu. Mi mambo na King sijui. Jana walimalizana na Simba Jike. Jennifer kamwambia I will never be friend with the king again. I blocked King everywhere. I will never address you again. Simba Jike bado anaendelea tu na hii story. See, I think she's a very mature lady.
Hakuna hii story si nani ameleta Lioness. Ni mimi nilikuwa nasomea King Master.
Nani?
Na nilikuwa nasema Kolo ndio mgonganishi.
Kama nani?
Kolo anaribia King Master.
Sana hapo nao mwongo ukweli. Hapo nani nimepea tip.
Ndio nani akapanda akasema amechoka kukosewa heshima. Na mimi nikamwambia na kila kitu kitokea Jennifer. So nikamwambia na siwe ni moderator kwa King, mbona usimblock? Akasema ameblokiwa, akiunblockiwa. Yeye hajaleta hii story, ni mimi nilikuwa naongelea Kolo. Kolo anamharibia King Master akati yeye pia ako na Base TV. Yeye aleta yake na Base TV tusikie.
Kabisa. Kabisa.
So nani hajaleta hii maneno? Oh, Lioness.
But sasa nilikuwa na clarify jana, nani Lioness na Jennifer wako good. Jennifer alisema hakuna siku atawahi mtaja anywhere, hata akipata anamtusi hata respond, ameblock King kila mahali. Akaomba hadi huyo Simba Jike msamaha kwa platform hadi tukamaliza story vizuri. So Simba Jike na Jennifer wako good.
So problem imebaki hapa.
Hata Jennifer aliniambia, nikampigia hadi simu nikamwambia usiwahi address Simba Jike hata kama amefanya nini, don't respond. Akaniambia Nyakwar sitawahi, nataka kupatia Simba Jike peace of mind. Tunaona anaandika hapa ako good na Jenny, I swear.
So problem hapa ni Cindy gari.
Sasa tena Cindy ametokea wapi? Unataka kuniweka kwa moto na macho ndogo ndogo kama ya nyoka?
Ni wewe na Cindy ndio mleta maneno ya gari.
Gari gani tena mtoto wetu?
Nilete recordings.
Hakuna shida, lakini si gari ilikuwa ya Cindy. What is the problem? Simba Jike alisema hakuna shida.
Hey.
Simba Jike alisema hakuna shida, bora tu King angemuupdate angekuwa sawa. Ni vile kuupdateiwa. Gigi unapenda msene.
Mimi.
Eh. Gigi unapenda.
Guys, nyinyi ndio mnaniambia ni analyze alafu leo mimi natusiwa na huyu nyama.
Gigi wao unapenda. Gigi wa ni Nyakwar, wewe uko na shida. Wewe enda utombwe malaya hii.
Aya, Nyakwar, Cindy amesema mko na roho mbaya, ukiongeanga naye macho yako inatoa wivu, na akasema uko na wivu, mlikataa kumweka kwa group.
Najiita JSP yako. Eh. Na wewe ukiniona vizuri sana unaonanga sinanga wivu. Niangalie tu venye nakaanga. Unaonanga kama I'm a normal person.
No, you are not.
Eh, niko na wivu sana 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 na Mungu amenifikisha mahali.
Mulimweka kwa baby shower na mkuenda.
Eh, juu mimi peke yangu kwa hiyo group nilikuwa na namba yake. Kama tulikataa siende, mbona wakinatisha wange mwaka natisha kwa namba yake?
Na akasema we ni mchawi wa Kayole. So
Kabisa tena naroga hadi mapaka hadi maumbwa zinakufa Kayole juu yangu. Na kupiga na macho moja umbwa inalala kwa barabara. Another question.
kwani imekuwa interview?
Endelea na kungojea we msichana wa Museveni.
Sasa hebu niambie, mbona huyu Kola anataka kuharibia mwenzake marriage na kati yako?
Sasa maisha ya korona yangu inaingiliana wapi?
Si mnajifanya hapa mjuani, si mkishuka nyuma ya kamera mnaongeleshana.
Hiyo pilipili sio ila ya kuwasia wasia nini?
Kama ikuwashi basi shuka, mimi niendelee na mjadala wangu.
Kisuki nakaa na wewe hapa. Lazima umalize leo question zako zote, chai zote hujaanalyze na mimi.
Sina question. Mbona mnataka kuvunjia mwingine marriage? Kola anapeana advice na yeye mwenyewe alikuwa hapa na bibi amemwacha amepata mwingine.
Wewe
Anajua nini kuhusu marriage?
uko kwa ndoa. Wewe uko kwa ndoa ndio ulize wenye wameolewa. Umeolewa wewe?
Unajuaje kama sijaolewa?
Hauna ndoa, mtu hata ana ndoa hafai kuongelelea wenye wako na ndoa. Hiyo ni HTB.
Wewe unajuaje sijaolewa?
Hauna mtoto wetu, hauna.
Kwa hivyo unataka kunirudisha kwa soko?
Kabisa. Afadhali unajua kama unajua uko single, don't talk about the marriage. Hiyo hujui.
Who is single?
Wacha wenye.
Who is single?
You are very single, very single woman, single day by day.
Kwani mimi nilizaa na miti?
Auli ni ile kama mimi venye nilienda kujaribu nikatoka. Ngono lazima na mtoto la hakuna.
Mimi una wazimu.
Kuna age ikifika tunataka watoto tuitwe mama nani.
Hey. Una wazimu wewe.
Hakuna.
Mimi usiniweke kwa manini ya masingle.
Gigi.
Mimi ati single. Mimi.
Hakuna, kuna ndoa kwako.
Mimi.
Ungeshanitangazia kitambo.
Kwa nini nitangaze Nyakwar? Niko na maisha TikTok, behind the TikTok I have my own life. Why should I bring my life on TikTok?
Hakunanga kenye wewe bring online, una bring nyingi hadi masoneti yako.
Okay, nini na nini leta online yenye unanijua nayo niambie.
Gigi Dola, usithreaten maisha yangu, mi niko na throat. Throat nini inaniuma?
Wewe usinilete ati Gigi hajaoleka. So unakanga kila siku ukijua mimi na wewe tujaoleka.
Wape.
Usinilete na usinibebe. Mimi ni bibi ya mtu.
Najuanga we ni
Mimi ni bibi ya mtu. Kunaona pete kakata.
basi basi umeolewa na kilema mwenye ana macho, mbona hutaki nimjue?
Hata ni kipofu kwanza hana meno, but it's okay. Wacha nimfiche.
Usini disrespect kwa platform yako.
Mimi hata sikudisrespect.
Eh.
Basi nyinyi mko single muoleke, mwache kutusumbua. Na mimi ndio maana naogopa ku.
Sasa basi niambie tumetokea wapi, shida iko wapi, iko wapi, tuambie tu.
Mimi hata sina shida na wewe, imagine. Mimi nilikuwa naongelea Kolo. Na mbona unatetea Kolo?
Najua Kolo naye ni mbaya kabisa hapo, naye umeongea hadi nimekupea tick. Kolo ananika King sana.
Ah.
Na Kolo pia alitumiwa 74,000 last week. King ametumiwa 8 ya wanaume wa TikTok. Aki Mungu. Hey, hey, hey. Jamani, hey.
Kolo alitumiwa pesa na nani? Na best.
Si ako na epi ya King ako naye na so achana maisha ya King. Kutajataja King kila saa nini nini, wachana King. King na Simba wanapendana. Watu wache kuingilia mambo zao. Gigi Dola, Gigi Dola. Gigi Dola.
Niambie.
Gigi Dola, unajua tu venye tunapitia magumu kwa hii app. So nimeona tuende nalo. Usicheze na advisor wetu. Na munaandika hapo mwiti hapo mwiti.
Mko na advice, mko na advice nyinyi.
Na kwa Jennifer na Kolo nyuma ya tent wanajua chenye wanafanya. Pia wewe fanya ndio kichwa isikue round, ndio upate pesa ya surgery. Uende ukatengeneze kichwa ikaa kama basi ya kwenda Kikomba. We mwenye uongei na watu nje ya tent. Pia wewe ingia hiyo group upate pesa uende surgery ya kichwa, kichwa iwache kukaa kama basi ya kwenda Kikomba. Madam Boss.
Hii TikTok watu ni wachawi, wako na wivu, wako na masengenyo, wako na kila kitu.
Yes. Lakini wewe ndio unaendanga, wewe ndio unakwanga mchawi mkubwa sana juu wewe unaendanga hadi ndani ya mahindi.
Niliwatolea nyinyi content, nyinyi ndio mlienda kwa waganga.
Wewe unaroga huko Uganda, unaroga. Situlete.
Anyway, unajua Nyakwar siku hizi wewe ni mwenda wazimu. Unaona nikijibishana nawe mimi ndio ndajikosa.
Hakuna mambo na mwenda wazimu. Wewe ukishajua uganga ya mtu pia wewe ndio mganga zaidi. Tuende nalo. Tuende nalo mtoto wa Museveni. Si unajua mimi na wewe tuko hivi. Mimi na wewe tuko hivi. Tuende nalo.
Mimi hata sina nguvu ya kujibishana.
Ingie. Haya, umesema hatukuita nani baby sawa, unasema hivyo.
Mimi nimesema ni Cindy ndiye amewa address.
Akasema aje na yeye lazima aende kila mahali.
Wachawi wa Kayole mko na wivu. Nyakware akiniangalia na naangalia na macho ya uchawi. Na wacha tu akutusi, si mnarudia wewe si unaabudu Cindy, si akutusi tu, kwani ni uongo?
Mimi ni abudu sina ananipeanga nini wewe pia.
Oh, you cannot live without Cindy. Yes na because anakutusi hizo matusi kubwa kubwa na bado unampumulia, si ni ukweli? Hebu nitafuteni.
Hizo matusi hata si kubwa. Tunatusiananga kubwa. Sasa uchawi ni matusi wewe pia. Mambo na uchawi tumezoea juu wewe ni mchawi kwanza zaidi wewe Gigi Dola. Kushinda hata watu wa Kayole.
Inaweza kuwa mimi ni mchawi lakini prove haiwezi tokea, lakini mtu mwenye si mchawi kama wewe prove inatokea.
Mimi nani nakwambia wachana na watu waongee venye wanataka. Gigi Dola. I'm not the mimi si wa kwanza mimi hiyo wall kila mtu alikuwa admin. Si wangemweka kama walikuwa wanamtaka. Wacha usineke blame game. Unacheka nini wewe Gigi Dola? Usini disrespect.
Ati anasema mama ananiangalia na sura ya wivu.
Wacheni niwaambie mimi kama unajua unalipa rent, hata uniambie nini, kama unalipa rent kama mimi sikuogopi. Ukiwa kwa maisonette nitakupea heshima kidogo juu umejaribu umeinvest. Mtu yote anaishi kwa rental, sitawahi muogopa kwa hii social media. Kama unajua umeinvest kwa vitu za dunia, nunua, usilipe rent, hiyo nitakuogopa. Wewe hata ukiniona vizuri sana, Gigi Dola, hebu niwaache please. Sitaki kuropoka kama blow dryer.
Tena mimi ndio mnaniweka kwa shida mimi.
Utabaki kwa shida juu wewe ni msene. First of all, wewe ni msene.
Mimi hata sikuwa naongelea mtu, mimi nilikuwa na mind business zangu, nilikuwa napiga stories zangu.
Umenigusia gusia tudogo tudogo. Ulikuwa unanigusia watu tudogo tudogo.
Si Alikuwa amesema nyinyi mlikataa kumweka kwa baby shower na mkuenda.
Juu baby shower ilikuwa ni yangu, mimi ndo niko na pregnant. Kwa hiyo wale ni watu wangapi walikuwa admin? Kama waliona juu
Na anabeka akasema venye unajifanyanga unampenda na kumbe umpendi na we ni nyoka.
hata Kisuni naenda kugeuka cobra. Na hiyo nyoka nitakuja hapo Uganda nikuume matako na nikuachie sumu. Guok.
Ngenda kuba risasi y'omukundu gwe.
Na matiti inakaa ndoo. Usinilete. Unanitusi na Kiganda we Gigi.
Mi kizuri, mi sina sei, ni tusi tu, mi niko Holy Spirit.
Gigi Dala unanitusi na Kiganda.
No, nimesema nakuja nikasema.
Hawa watu wa Kayole pia na manduru. Hebu nikumulikia uone venye wanapiga nduru. Wacha nikumulikia uone drama dakika moja.
Juzi mlikuwa mnagombana na Faith Peter nikifikiria mko kwenyu kumbe mko kwa Rentals. Ni mlikuwa
Usajili umeanza na usajili unaanza pale na gredi hadi gredi ya sita. Ndani ya Kinondo Stars School tunafundisha lessons kama
Unaangalia kwetu we umbwa hii.
Kwa hiyo miaka yako bado unaangalia vitu za kitoto.
vile computer lessons. Ndani ya Kinondo Stars School tunafundisha lessons kama vile computer lessons, tunafundisha pia lessons kama vile swimming lessons. Basi basi
Gigi Dala unanitusi. Go back, go back.
zaidi
Gigi Dala unatukana Kayole.
Ah, sijatukana ka. Mi situsi, siwezi tusi mtu penye anaishi mimi, never.
Gigi Dala situsi Kayole. Koma. Haya, tuje na nyinyi mnacheka nini comment section?
Kayole si pia ndio anaishi.
Kila mtu lazima apitie shida ndio aomoke. Nyinyi mnikome. Unaishi hapa hapa Githurai na unanipea depression. Hebu niwaje. Ukikuja Nairobi lazima uishi kwa single room ndio uende one bedroom ndio uende maisonette. Hakuna mtu anakuja Nairobi kwa maisha mzuri, lazima tuteseke. Ni pia mniwache, nita nini?
Guys, can you follow me?
Nita tumekufollow hadi siku hizi mkono inatuuma. Follow me, follow me, follow me, follow me. Tumekufollow uoni.
Nyakwara, niko na mkorogo mzuri.
Na kuarosha mlango. Mimi nioshe mlango, mlango nioshe ama wewe uoni hiyo ni mvua imenyeshea mlango. Hiyo ni kazi ya landlord ama yangu. Unaongea hivyo na una kuni ya nje. Takataka hii mlango yangu ndio naona.
Nyakwara,
Nioshe mlango. Wewe uoni hizo mlango imerust, inafaa rangi. Mimi nipake rangi ama mimi naenda kwangu. Endeleeni kupiga nduru kwa social media hapa. Nipake rangi nyumba ya landlord. Badala niambie nipake rangi kwangu. Hasa kupia sioshi. Sioshi kuja uniue. Na kuarasha kwako. Na wewe hata vile ulidenywa jana hujaosha kuma. Uko na ndoyo hadi jioni bwanako akuwe karibu kuja ndo naenda kuosha ndoyo. Bloody foko dara. Gigi Dola tuende na serious conversation. Kukaenda vipi dadangu?
kuhusu nini?
Tena umechangamikiwa.
Mimi
Tena umechangamikiwa.
tuendelee na serious Didi conversation gani?
Kwani tena umechangamikiwa hujui tulikuwa wapi?
Wewe nakwambia sasa hii ukifika huko unaligeuka.
Comment section tena huyu amechangamikiwa. Yes, thank you. Gigi Dollars ulikuwa na tuara hapa tena uongei.
Juu hata sina conversation naweza ongea na wewe juu sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Shida ni hii, mtu akiongea unajibu ni kama unagombana, so hiyo ndio shida.
The little king andika na big letter said you never be nyakwar. Utatamani ukue mimi. Hiyo mlango sitaosha. Mlango sio jiko ya kupikia. Mlango sitaosha. Enda uchukue mkundu uweke kwa mbora ujitombe nayo. Kama we ni mwanamke unajua unarudi na panti baridi kwa nyumba ya madhako, sitaosha hiyo mlango. Chukua kiukamba ujitombe nayo kume tosana nyuma ya pick up. Unajua kudugidigi maisha ya watu na wewe hata uko complete. If you know very well you are not complete, don't talk about my house. Omba Mungu akusaidie wewe uoshe mlango yako. Huyu mwenye hajaosha mlango yake wachaneni na yeye. Yes, you are not complete in this world. Don't talk about my mlango, washa mlango. Mlango sio jikoni, haitanipikia chapati.
Bloody foko dara.
Mama Kuku.
Na wewe pia na mama kuku, mama kuku. Si tuendelee na story yetu.
Wacha nikuletee mama kuku akukanyage.
Mama kuku ndio nani kwanza?
Stupid of yesterday.
Tumlete. Sumlete.
Mama kuku si utume guest.
Ninyi pia mna threatening maisha ya watu kwa hizo social media. So kuna mama kuku hii dunia na kuna mama omena na kuna mama samaki.
Mama kuku ako Ulaya. Wewe unataka kubishana na mama kuku?
Sasa Ulaya ndio nini? Hata mimi niko Kayole na niko tu sawa.
Kwani Kayole ni village yenye unashindanga ukituitia Kayole Kayole.
Wachana na mimi, wewe pia na ulimi mzito na matako nono.
Wewe na hiyo ulimi yako mzito kama dasta ya mochari wewe.
Kwenda huko na hiyo fupi yako kama mafia asubuhi.
Mimi na wewe ndio mfupi mfupi kama mafia asubuhi na mgonga varanda ya mochari.
Jigidola, unajua wacha kuniongelesha kama una kiuno.
Sura imekupauka kama soksi ya mganga wewe.
Enda usiniongelesha na una kiuno, mgongo na kichwa imeshikana.
Nunua Carolite kwangu nikuwekea asidi kuchome hizo miguu wewe.
Ndio kwa maana una shingo we bloody foko bara. Toa kipini kwa mapua.
Blalfwagada wewe.
Matako ndio kama yoloji ya mwizi.
Mapua kilo 10, kichwa kama kona ya mochari.
Unataka nani na una mgongo, una shingo takataka hii.
Matiti imeanguka kama za malafasa lodge.
Peleka matiti ndo huko, ona matiti nafika kwa mkundu.
Mtoto wa malaya ulizaliwa bila kupiga bismillah.
Buo mtoto wa malaya wewe takataka hii. Sio bure mama yako alikuja na wewe kwa ndoa takataka.
Malaya ni wewe gasia takataka. Toa filter.
Funga mdomo, buo.
Buogni.
Nyamaza, bloody foko bara.
Buog. Perumeru.
Peru meru, olundu meru, buo.
Blalfwagada. Miguu kama mwiko. Mfupi kama jerrycan.
Kwenda huko pan.
Kichwa kama mgongo ya mochar. Mkorogo imekataa kushika kishimo ya matako. Mama kuku ongea.
Lakini Gigi usichambe sana, ni kidogo kidogo. Unateki kitu serious.
Nani ametoa mama kuku?
Mama kuku ni kama jui kenye naendelea, muexplainie. Mulete tena.
Homebreakers.
And we are coming to break yours too. We are coming to break yours too. Ati mko na ufala.
Ah, mama kuku umekimbia.
Comment section achambe kidogo kidogo. Mtu achambi sana. Ah, Gigi uendi sana. Hii TikTok unachamba tu kidogo kidogo. Kwenye wananitumia roses, asanteni sana.
Ah,
Ona, Gigi uchambi sana. Hii ni social media pia una take vitu personal, ndio kwa maana unanga mgongo. Mtu aongei tusi sana mtoto wetu, hata kama umezaa na mzungu. Heshima idumu.
au si watoto wangu, mimi sina mtoto, au watoto wa dada yangu.
Sasa comment section mkiniandikia hivyo mnafikiria mimi mnaniumiza. Poleni sana. Poleni sana watu wetu. Mimi ndio hii natumia Angela, we ni gift. Mtu hatajui kesho anakula nini. Angela we tuma mtoto wetu sitapaka. Angela, tuma mtoto wetu hizo maroses watu wa Nyakwar nyinyi tuendeni nalo. Wenye wanatutusi leo kesho sisi tuko kwa manyumba zetu hatulipi rent. Yes. Comment section sisi hatupaki mamlango rangi, tunaenda kwa nyumba zetu. Yes, yenye iko karibu kuisha. Thank you for the roses team Nyakwar, team maisha ya chini. Hey, thank you. Thank you baby girl. I love you with all my heart baby. Hiyo roses Mungu arudishe mara 10.
Kuna waandika ati paka mlango mkorogo.
Watu wa Nyakwar. Watu wa Nyakwar tumeni. Thank you Jesse. Yes, watu wa unaona ninakuanga na watu wangu wa roses. Hata muongee mbaya kuhusu Nyakwar da ajali. Watu wangu tunaenda celebration ya Masonet soon. Msijali. Munitumie tu roses. Mungu awabariki.
Mama kuku ongea.
Ngoja mama kuku, ngoja hiyo radio ipite, acha ni mute.
Ah, thank you so much.
My lovely baby Angelica, prove them wrong. Na mbona mnangusha mama kuku?
Network yake ati I love you Nyakwar, I love you Nyakwar, we love you.
Wananipendanga sana hao timu Kayole. Hiyo maisha yetu hiyo chafu tunaishi.
Kwenda.
Wanaona, wananitumia roses. I have very smart people in my life.
Hi sis.
Wewe unapenda kusimp, focus.
Mimi na wewe nani ndio Simba?
Thank you my Angeli baby. Hey. Hey.
Ona nishafika 300. Hao wananchi wa kawaida unaona wanatupea tu roses, love only. We piga nduru paka mlango paka mlango na hata hujui kesho unakula nini. Unabishana na mtu alishaenda Bama hoteli iko na watu wameshapika kuja kula kwa nyakua. Gigi Dola ulinitumia 10,000 unakuja kunywa pombe hadi leo. Ah ah, pole.
Sikuji. Sikuji.
So hiyo pesa nifanye nayo nini?
Kunywa.
Uko sure?
Ye, kunywa.
Gigi Dola naweza nitumia 10,000 nikubukie pombe alafu unaniruka. Marcos! Thank you my mtoto wetu.
Nikuje mnirecord atia.
Lakini Gigi Dola wewe ni mzuri. Kuna siku tena ulinitumia 30, ulinitumia 30K ya pombe umesahau kuja kukunywa.
Nikuje alafu ndio mnirecord na miguu zangu za left. Mwangalia anatembea hana matako, amevaa kigodoro. Kunywa.
Lakini hata usivae godoro juu mvua inaweza nyesha. Mattress ni mbaya mvua ikikunyeshea mtoto wetu.
Niko na silicone.
Hey.
Nili exchange from kigodoro to silicone.
Sasa nigongeshe matiti kwa ukuta.
Yeah, ndio nimekuambia mvua ikinyesha niko na silicone.
Silicon ndio nini?
Unaona hata hujui.
Mkalimani, timu Nyakwar tuko mtoto wetu, sijali. Wacha tu wenye wanatusi watu wanapitia magumu.
Siku yenye utapanda ndege kwenda international ndio utaelewa.
Mkiona mademu wenye wamenyamaza. Hiyo ndio international, ndio kisungu gani? So hii ndege napatanga kwenda Kisumu sio international. Mimi tusini disrespect.
Unapanda ka robot, unapanda ka boat ukienda ukirudi.
Si nimewahi panda ndege nikaenda Kisumu, kwani hiyo sio international?
Unapanda ndege yenye watu 20, watu 10 wanakaa ndani, unaita ndege.
Hakuna siku yenye mtu atakuwa ameomoka na kutusi kwa comment section. Wenye mnaonanga wanaongea mingi wana go through a lot in life. Hata msibishane, sipaki mlango rangi. Timu yenye watu wenye wajapaka mlango rangi, timu chafu, nasikia wanatusi uchafu, tuendeni nalo. In the next 4 months. In the next 4 months.
Hiyo ni domestic, I know.
Tuko kwa manyumba zetu. Comment section, don't lose hope in life. Unaweza mtu akutusi maskini, hujapaka nyumba rangi wapi wapi.
Kwa hivyo uko na nyumba yako wenye bila mtusiki Kayole Kayole Kayole.
Comment section. God timing is the best. Mwenye hakuna mtu atawahi kuwa na maisha poa na kuongelelea vibaya kwa comment section. I swear to God. Mtu mwenye anaandikanga mambo mabaya hata jui ngoda ni ya pesa ngapi. Katikati ya ngoda ni yellow. Kama unajua unaishi Kayole, Githurai, maisha ya chini, usiwahi tukana mtu na maisha yake. God is about to bless everybody in this world. Msitusi, I swear, kama unataka God afungue maisha yako, usiwahi ongea kwa maisha ya mtu, hata kama ni anakaa aje, hata kama usiongelelee. God anaenda
See who is advising. Nyakwar, you're good at advising other, na wewe ndio unaongelea watu. Sasa hizi umetoka kuambia hapa watu, we maskini hata hujui utakula nini na una advice hapa watu.
ameniambia nipake mlango, nikamuuliza yeye atajua atakula nini.
Manipulation.
Wewe peleka ujinga huko.
Manipulation.
Siwezi ita mtu maskini na sijawahi. Nimemuuliza unataka wewe ndio umesema unaruka watu hapo na matiti na kando.
Umesema hapa saa hii hata hujui utakula nini kesho.
Tulia nikupange wewe Gigi Dola, utanipanga.
Matiti yangu inakaa ndoo yako ni gani? Yako yenye imefika kwa kifua hivi na imelala kama dasta ya mochari.
Mimi nilidunga sindano. Nilidunga sindano, amuka toa matiti nje nitoe yangu nje.
Imelala kama dasta. Uko na mtoto mmoja na matiti imeanguka. Mimi ni mama ya watoto watatu.
Toa, toa. Ati mimi niko na mtoto mmoja.
Mama ya watoto watatu, angalia. Mama ya watoto watatu.
Mimi niko na mtoto mmoja.
Unajilinganisha na mimi. Usiniambie wewe.
Comment section huyu anajuanga mimi niko na mtoto.
Watoto wawili nilizaa.
Lady Jacqueline, asante kwa kukuja kunirescue.
Huyu watoto wawili niliwazaa, mwingine nilibebewa.
Lady J, wacha ni mute baby girl.
Umanina.
Hey, aol, kumanyoko unakaa kama mafia asubuhi mbol matako.
Hey, nini inaendelea babe?
Umanina wewe, mudindo gorilla.
What's going on? Gigi unacharaza babe wangu.
You don't know tomorrow. You don't know tomorrow, you don't know tomorrow natuhubiria na wewe ndio umetoka na wewe homebreaker. Gata.
Na mbona unashinda ukiniambia homebreaker? Nimeenda nikavunja mlango ya nani?
Mimi ni wa wapi koma?
Nitatombesa hadi hey,
Nyakwar ndio kusema Nyakwar to the world.
mwambie abujubuju volume.
I have to tell her.
Lady J.
Koma Nyakwar wewe. Sasa Gigi.
Lady J, wewe nigeuke tu na nakusifia. Na unajua Lady J, acha nikwambie jana nimekuwa na rehearsal vinaenda ku apologize kwa. So me I was saying here, wewe JB, Malisafi na Mwiti ndio mlikuwa mnanituma nitusi Diana Rose. You're not going to deny it oh. You will not deny because nyinyi ndio mlikuwa mnani influence.
Pia ni mtoto unatumwa ukatusi watu na wewe pia unatusi, tumia akili.
Ah, nyamaza wewe, hisi is not your issue.
Unalipwa pesa ngapi kutusi watu ati niliambiwa?
It's not concerning you.
Sawa, pole.
Lady J, Malisafi, Mwiti, JB ndio mlikuwa mnanitumanga nitusi Diana Rose. So be ready. Ni uniandikie apology letter nipeane.
Kisha mnaanza kunini kuacha watu na maneno. So mwaka inaisha, kila mtu ana apologize na kuwekelea wengine.
Mi sitaki kuingia next year na issue. Diana, Lady J, you have to.
So, sasa unataka kuruka kina Lady J, unataka kurudiana na Diana.
Si nilikuwa natusi Diana because of them. Eh?
Kwa hivyo unakwanga hivyo na akili mafi, unatuma utusi watu na wewe pia unatusi.
Yes, hiyo akili mafi, Lady J, you have to carry this problem. Wewe, Malisafi, Mwiti na JB. Yes.
Ukweli ama unadanganya?
Kuchill na Maya Buju Buju, usinipatie kelele. Me, I'm gonna mute. I'm gonna chill with Maya Buju Buju. Thank you very much. Beba mzigo yako.
DJ wangu wada.
Yeah.
Thank you my personal.
Mzigo ni yako, unabeba mpaka mwisho, usiniletee. Jesus, I'm gonna mute.
Hatukubeba ufara.
Oh my goodness.
Na kwa Lady uandika mimi nilika ya Lady J na nilitomba babako amekwama kwa nyumba yangu hadi sasa ndio kwa maana mamako amelala njaa. Jiulize mbona mamako hakurudi kwenyu. Hiyo age ya Lady J, Lady Nyabudako jana.
Single Gigi, wewe na JB wapi na wapi?
Mtoto wa malaya. Sijasema wewe, mimi sijasema wewe ni mtoto wa malaya, lakini si wewe pia unakanga tu mtoto wa malaya.
Kwanza wewe ndio wa malaya walikuzaa bila kupiga bismillah, maana ndio unasumbua sana. We mtoto wa haramu, unajua we mtoto wa haramu unaonekana kama mtoto ulizaliwa nje ya ndoa, maana ueleweki. Yes.
Haikukuwa tuchambane sana. Hizi vitu ni kidogo kidogo.
Haifai kwenda deep sana.
Kitu unajua kuna kitu kama kuita mtu mtoto ya malaya kwa hii dunia. Una take it so personal.
Yeah, well, mpaka mnakanyagana for real. Hebu mkome. Ah, ah.
Yeah, alafu unaniita mtoto ya malaya.
Mi nataka softness. Sitaki watu wanachambana. Ah, ah.
Lady Jacqueline, Queen of the England, I see you yesterday umegombana na mtu. What happened?
It was so random. It was so random. Guys, I'm back to good girl sasa. Mi sipigani na mtu yeyote hii TikTok. Thank you very much.
What happened?
Ah, ah, mimi sitaki vita.
Nani, Lady J sikiza gombani na watu. Ana ako na mashine.
Ah, mimi siku hizi sigombani na watu. Kwa hivyo jana it was out of, I don't even know what happened to me. Hata sijui. Yeah. Sijui shetani alinitembelea.
Niko out of topic nisichome. Mko kwa topic gani Gigi?
Hiyo Lady J ajitajie mwenyewe.
Kendra, andika na sauti ni letters kubwa babe. Kendra, andika na big letters.
What happened na matiti ya Gigi? Kwani imefanya nini?
Nga mzuri wetu. Inamtoshea hii dunia ndio ni amepimisha Kenya. Kitambo iende Uganda. Matiti tafuruta mchanga.
No, niko na moja.
Mimi nilijuanga Nyakwar, mimi nilijuanga Gigi alienda akaongezewa nini matiti kule Thailand.
Matiti inaweka pop. Hey. Hey.
Hiyo ndio nilijuanga kwa sababu alikuwa amebeba. Gigi amebeba for the whole village.
Titi badala watu wa hospitali badala simamishe matiti ya Gigi ililalisha times 10. Gigi ako na matiti hadi unashinda kwani ni Yokozuna.
Nyakwar. Nyakwar. Nyakwar, nimevaa dera, mati yangu ijalala.
Hatuchambi sana kidogo kidogo. Basi pole.
Sema
Mmekosewa huko unaniletea hasira.
Pole. Si basi nimekosea lakini sasa malizana. We Gigi Dola sasa ni kuchambana tu kidogo kidogo. Hatubebi vitu kwa roho, tunavuka mwaka. Sasa kama hata mimi naenda leo kufungua platform yangu nataka ku apology kila mtu. Ni apology imeenda kwa msafi. Sivuki mwaka hata Boss Khan ali apologize kwa Diana Rose. Haki.
na hata Pascal aliyepona
Gigi Dola pia mimi sivuki mwaka na mzigo ya
Yeah, Lady J, somebody to say sorry.
watu.
You know sometimes it's good to have peace of mind. Kama una feel like hutaki kubeba maneno za mtu, unaomba msamaha. Yes.
huyu Gigi alichambwa na Cindy anamchambanga kila siku.
Lakini mimi for real.
Cindy anamchambanga kila siku, Gigi amezoea.
Mbona Gigi, Cindy Gigi
Anamchambanga kidogo kidogo anamuacha.
Kidole Cindy wanga na kuchamba siku hizi.
Mimi ndo ananilemeanga hapa huyu Gigi Dola. Na kwa kamera.
Hindi alichamba Nyakwar akasema Nyakwar sura yake ni ya uwivu wa chawi wa Kayole, si mimi.
Unilete pia ulinibaia simu.
Stop diverting those things, alikuchamba jana.
Sasa unarudia maneno moja, nichukue makuma nijitombe na kidole. Kitu moja kila saa kopia koko Kayole.
Sasa kwa nini unasema nini?
Kopia koko Kayole. Kitu moja unaniimbia Cindy alisema so nijiue. Kopia koko Kayole. Kopia ko.
What is kapieko kapieko?
Cindy alisema kopia ko.
Hiyo ni line ya Nyakwar, kila mtu anaitumia kwa mavideo.
Yawa.
Hujaisikia? Kopieko kopieko.
Amenichosa na Kayole kopia kwa Cindy alisema.
Unajua kwa nini Nyakwar ni celeb saizi mkubwa hata kushinda hawa watu wengine?
Mama ndiwa mzima wangu.
Ati Cindy alinichamba jana.
Ni hizo maneno zake.
Wachana na Cindy hata leo utaona kunielewa.
Ametrend kutrend huyu Nyakwar.
Mimi kila siku mimi nimeshazoea.
Lako na wivu.
Wananirusha hadi huko kwa Facebook.
Hawa watu wenye wanaishi the same place wakongo na wivu. Kwani hamjui? Kwani ilikuwa lazima muandike, si mushikanishe?
Watu wanani wako na wivu wanaishi kwa mali moja.
Kaolo anaishi wapi?
Hakuna siku utakuwa na roho mbaya na God akupea hata 10 bob weke hata biashara ya mboga. Wacha nikwambie tu kweli. God ana bless mtu kulingana na roho yako. Wewe umesaidia watu wangapi? A lot of people and that's why you are blessed. Umesikia? Mtu ana type anapiga somersault kwa comment section na hata jai hata pia mtoto wa jirani lollipop. Hakuna siku God atakuacha naenda visit mtu kama uko na danger heart. Tunapatanga destiny helpers because God anakuja anaangalia tu.
Nyinyi mwache kuniandikia hapo Cindy na Janabi ati love love. Janabi ataturudishia pesa zetu za rent.
Sasa love na Cindy na Janabi imeingiana wapi? We nani alikwambia ukuame kwenyu? Si tulete wewe pia. Sasa unataka tena kuleta ya Cindy na Janabi. Hebu tuende na serious conversation.
Nani anaishi kwao? By the way, Nyakwar, you are a small girl on me.
Wewe.
Oh. You are a very small girl. You are a small girl to me. Yes, you are. Me, I will never stay in my father's home. You are very small.
So wewe mama yako na nikisema wewe ni mtoto wa malaya Nyakwara unadanganya.
And Gigi does not talk. Gigi does not talk about Gigi. Gigi, she does not talk about daddy's money. Gigi, she's talking about Gigi money.
Nikisema wewe ni mtoto ya malaya unadanganya. Hujaishi kwa nyumba ya baba yako. So wewe ni mtoto ya malaya, kubali yeye.
Unasema nimegomea kwangu. This is one of my store. Shut the fuck. Take your lane.
What the fuck?
Baby girl, you're small.
What the fuck? What the fuck?
Hey.
Lakini mimi naishi.
This one of my store.
So unaniita motherfucker? Gigi.
Lady J. Hello, Lady J.
So umefika mahali unaniita hadi motherfucker?
Lady J, these people, they don't know that Baba Mtongo ako na hotel. You remember the other time?
They don't know.
When ni mtoto, you're a small girl to me.
Hawajui
You are a small girl.
na hawajui ya kwamba babako, hawajui ya kwamba wewe ni rich kid. Unajua hiyo watu wengi kwa TikTok hawajuangi wewe ni rich kid.
Yeah, and I don't talk about daddy's money.
Kwanza, forget about your husband.
Nyakwar, you are a small girl to me.
Forget about your husband.
Get it.
Hey, Jesus.
And
Mimi tu kenye
Hebu Nyakwar
set it.
umenisindia. We, mi kitu kenye umenisindia unazaa na wazungu. Hiyo tu ndo naweza nisinda nayo Gigi. Kuma yako mzungu ameonja. Hiyo tu.
Kuzana wazungu. Mimi sijazana wazungu.
revu sana. Gigi is very smart, guys.
Unazaa na mzungu, si ule mtoto wako ako na macho ndogo ndogo ni mzungu.
And I have 3 kids for your information.
Sasa nichukue matiti nipe Bravi na nyonye na lishawacha.
Stop saying umezaa na mzungu. Sema uko na watoto. Mzungu ama Mwafrika, both of them they are kids.
So unataka kusema hiyo store yako ni
But you are a small girl. I'm telling you, a small girl. Oh. I'm a bad girl. Napiganga deals kubwa kubwa. Unaweza kapo na mimi nakupigia deal kubwa. So don't ever compare yourself with me.
sasa na hiyo dili kubwa. Mbona hukutengeneza matako na matiti? Ukae kama Vera Sidika.
Niliona badala nitengeneze matako, wacha ninunue silicone yenye kuliko niende nitengeneze matako nikikuja inakaa chini, inalala kando, ingine inalala kando. You're a small girl. Thank you. Yeah.
Lakini Gigi Dola wachana na mimi kabisa. Juu naona ni kama umeanza kunidisrespect mbele. Sipendi hivyo by the way.
Wewe umenunua kadudu juzi hapa inagoma ikisukumwa.
No, like, both of you are big girls.
You're a small girl.
Wacha niwapatie feedback.
Oh.
Wacha niwapatie feedback kama observer kwa sababu mimi nawajua both of you. Both of you are big girls and big girls wear big girl pants. So guess what? Keep pushing, girlies. I'm proud of both of you. Keep pushing. Yeah?
Thank you, Lady J.
Nyakwar, I'm super proud of you. Gigi Dollar, yani you for your age. Sijui ulitoanga akili wapi? Ha?
Hii ni umalaya, anapiga malaya hadi China.
Sijui ulitoanga akili wapi?
Malaya, anapiga malaya hadi
Ni kama alipigwa
Eh!
China.
Unaona malaya, ona malaya international anaenda kupiga umalaya China.
Wewe ni malaya. Unapiga umalaya hadi China, wewe ni malaya.
Wewe unapiga umalaya Kayole.
Uliomoka na umalaya. Umalaya wewe.
Unapiga umalaya Kayole. There is different.
Si ulipiga umalaya.
I rather be being malaya international than being malaya in Kayole.
Lakini hiyo tena umenigusa.
Kuvunja vunja ndoa za watu. Imagine home breakers in Kayole.
Gigi hapa haikuibisia sana.
Boka boka.
Usida yako wewe unachapa personal.
Nyakwar, Nyakwar, koma, wacha ukanyagwe.
Home breaker.
Ah ah, Gigi.
Small small people afadhali mtu anapanda ndege anaenda ku
Gigi akikanyaga sana Nyakwar anasema ona unaenda sana.
Gigi, watu wa nini au usitake personal sana. Kuna ingine zinani touch touch. Ni nini huyu?
The difference in me na wewe Wewe unazaa kwa love, mimi nazaa because of money. Can you see? We are two different.
Hey, na hapo tena amesema ukweli Lady J.
Yeah, unazaa because of love, si tunazaa because of money.
Lady J tena mbona hapo tena ananichanua? So kuna wale walizaa na love na wale wanazaa juu ya pesa.
Yeah, no, usiseme wale, ni mimi na wewe. Unazaa because of love.
Na Gigi Dola singekuwa kwa maisha yangu kitambo, sasa ningekuwa nimeomoka.
Sasa unakuwa single mother.
Sana.
So kupana kuma kuzaa na hey, tena hapo kwa kuzaa tena, hebu rudia.
Sana. Gigi gives birth. Gigi uzaa for pesa.
Thank you my dear lady baby.
Gigi wanga anazaa watoto for money.
Unapeana shipoto na Brockman, unaleta mtoto juu ya mapenzi. Si tunang'ang'ana, tunaambia daktari atusongezee mayai juu tuzae pesa. Can you see difference between you and
Na hapo tena uko na point by the way, mtoto ya Museveni. Na ndio kwa maana watoto wako wafananangi, moja mzungu, moja Jaluo, moja Kikuyu. Ndio kwa maana wao watoto wako sura ni different.
No. No. You're confusing me and yourself. I don't get. You are confused.
Gigi Dola,
Unajiconfuse mimi na wewe. Mimi sina mtoto Mjaluo.
nimesema tu example, ndio kwa maana
Sina mtoto Mjaluo.
si uko na mzungu kwa nyumba, Mwafrika na sijui different kids. Kumbe unazaa juu ya pesa.
Some kids you see here ni wenye nimewa adopt. I have organization.
Oh, sasa umesha clarify. That's why I love you.
Thank you. Na mtoto wangu wa mwisho tulipa mtu akanibebea mimba, period.
Kwani uko na chini?
If you do that, you have 10 years to do that.
Hakuna.
Thank you, my darling.
Hakuna. Comment section mnasema wachana na watoto. Mimi mambo yangu na Gigi Dola tunaongea, hakuna hapa matusi. Hiyo ni kuongea. Wewe peleka makasiriko huko kaoshe kinembe. So Gigi Dola, mtoto wako ya mwisho ilibebwa mimba na mtu mwingine. Eh?
Mwingine anasema urongo, urongo.
Ya sabuni ya kazi ni.
Gigi anadanganya comment section. Huyu anaweza kukuuza hadi ukulwe na nguruwe hapo nje. Gigi ni muongo.
Okay. Thank you for knowing me. God, I appreciate.
Shikwa jana. Sasa tuende tupige askari ngumi. Na polisi inatuwasia wasia wapi?
Mungu aliniokoa kutoka hizo mashida. Ilikuwanga Lady J ndio kutoa Kioi kwa jela. Hey, thank you Jesus for saving me.
Lady J toa Kioi kwa jela, wacha mambo mingi. Mfollow Lady Chale.
Siku hizi siingilii hizo vitu, kila utapambane na hali yake wada.
Hiyo inaja siku angeshasema, angeshakuja TikTok na akaongea.
No, Kioi wako kwa wameshikwa, I think hata alikuwa amesema wanapelekwa kotini leo.
I feel this baby. Ameshikwa ya ukweli.
Ya, walishikwa jana na wanapelekwa kotini leo na wameshikwa.
Ingekuwa siri ametaja watoi ungewaka moto. Kuna conversation mimi niko na Gigi kuhusu maendeleo watoto. Umeona matusi kwa watoto hapo. Madam, hebu jiulize maisha yako tangu zaliwe na mama yako. Hebu pima mahali umetoka na mahali umefika kama uko normal. Naona unataka sana kutugonganisha.
Si tulikuwa tunaongea tu in general.
Unasukuma mambo na Cindy sana hapa. Jiulize tangu Mungu akuzae. Uko na nini unaweza jivunia hata mbele ya watoto wenyu wadogo? Unaweza lipa hata school fees ya last born wenyu. Ama wewe ni wa kuswaga omena, mama yako alete samaki uswage. Umenona kunyu kushinda madhako. Mbona unataka kugonganisha hapa? Hebu piga hesabu kutoka Mungu akulete duniani. Umefika wapi? Ama wewe unavaa tumbo kada kutoboa kitovu? Suuliza wenye wameenda shule hapa wakwambie Gigi na Nyakwar wanaongelelea nini. Umekasana mtoto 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 na mguu kama hippopotamus. Ndio kwa maana unavaa nguo ya round na huna hata matako. Mwanamke ni kama aliumbwa on a Thursday. Akakaa chini kabla hata mchanga ikauke. Hebu wacheni, sisi tunaongea tu conversation ya kucheka, hasa leta Felix na jina ya Cindy hapa. Mbona kila siku mnapenda kugonganisha watu, hata time yenye watu wanatoa depression tu kwa TikTok, watu wacheke. Wewe unachukua tu vitu personal. Na ngoda moja hadi chini imegeuza yellow. Gigi, unacheka aje wewe pia na umezaa na mzungu? Si ucheka namna hii. Uko na pesa na unacheka kama mtu hana pesa.
We usiniharibie mboka, pesa gani?
Hey, ushaiona wenye hawana pesa venye wanachekanga?
Yeah.
Pa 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 pa. Pata mwenye ako na pesa. So mbona una behave kama mtu mwenye hajai pata pesa kwa hii Kenya?
We usinilete wewe, nikome.
Hebu jue niko na Lady J pia.
Wanawake wenzako sahii wako kwa makazi, uko hapo unapiga kelele na mimi.
Nani?
Mama kuku, mbona unashuka shuka?
Mavel Paul, enda upige picha kwa studio wakati wengine wako na iPhone yenye wanapiga nao picha. Wewe bado uko kwa studio umeweka nguo ya red. Unapiga picha na mguu ndogo inakaa kama nyundo. Msichana, toka kwa studio tukutambue. Tafuta simu safi upige nao picha. Bado unaendanga kwa studio. Jiulize unakanyaga chini ni kama unabomoa Kenya. Mguu ni kama nyaseme, umekula ng'ang'a hadi akili karuka. Unatembea tu mdomo inafanya ng'ang'a ng'ang'a ng'ang'a. Tiende tindo chodho wuoth ka nyaseme. Aya, Gigi Dola tuende nalo.
Kwani ng'ang'a mtu anaweza kula ng'ang'a? Ng'ang'a ni hornbill. Wenye wajui ng'ang'a ni nini? Ni hornbill. Imagine. Mtu anakula hornbill. Hey, Jesus.
Uongo. Ng'ang'a sio onubili we pia. Wewe pia umekaa Amerika hadi hujui ng'ang'a ni nini.
Ile hornbill ama ile inasema enda ng'ang'a ng'ang'a.
Ile yenye inakuanga kwa bahari, ile inaaranga badala ikunie mafi ngumu.
Advertise be yeah, the advertise when the things were there.
Si mdomo ni kubwa. Si mdomo yake wanga kubwa kubwa.
Ah ah. Hujui ng'ang'a wewe nani, Lady J? Ile kitu yenye flamingo, sijui ndio hiyo flamingo unaambiwa.
Ai, flamingo is not ng'ang'a. Ng'ang'a wanga inasema ng'ang'a inapiganga kelele.
Hey, huko kwa bahari.
Flamingo is not ng'ang'a. Let's go to the back. Yeah.
Maxwell, thank you. Na inaaranga, si ndio? Gigi Dola kweli leo nimekutumia hata at me. Hey. Lady J, unataka nikugift nini?
Peter ameshikwa.
Na Lady J, nikutumia nini?
Nyakwar, hand at baby girl. Hand at moja imetosha.
Leo unataka tu 100 pekee?
Pekee baby girl, sitaki more.
Sawa. Ndio hiyo. Kenya umesema ndio mimi nakupea.
Thank you. Oh, thank you so much. I love you too.
Na Gigi Dola wewe. Gigi Dola wewe.
Well,
Unaringa na una hata kitu na macho inakaa bankra na shavu unaona ni kama umebeba maembe dodo kwa mdomo. Mtu anakulisha kutumia kama money gun.
yani hiyo well unaenda kulipia na matusi, unawazimu nini? Si ukae naye.
Ah, na sinakupea juu najua utanirudishia in cash. Mimi ni mjanja kabisa. Sinajua nakutumia na wewe utarudisha na in cash.
Well,
Hiyo ndio uzuri yako.
aya sawa.
Nitume nini?
Well,
Na hiyo ni pesa mingi. Kenya. Kenya hiyo inanikata 10,000 sasa hivi. Mtu anaombanga roses under. Nikitoka under
Lady J, do you know this Nyakwar? I booked the bar na nikalipa pesa na sijakunywa. Una complain you are well.
Oh, ulilipa bar?
Tumuulize, ndio nimekuambia you are small girl to me.
Tunaenda kunywa lini? Mi niko ready.
Yeah.
Ushabook the whole bar.
Well, uliza mpaka na nikasema nitakunywa na nikupige ngumi. Sasa hiyo kitu ungekaa nayo.
tunaona Gigi Dola nitumie 1000. Hiyo kitu ni 1000 juu hauna asante yake Mungu hata kama uko na mtu akayola na kutumia gift kama hiyo na utaki.
Umeniuliza nini? Umeniuliza nini? Nimekwambia well ni pesa ngapi?
Gigi Dola nitumie
Ni 2500.
na ukirecharge na M-Pesa Kenya hiyo ni 10,000. Umesikia wewe? In Kenyan money. Ikikata kwa M-Pesa ni pesa ngapi? 10,000.
Kidogo kidogo hizi zinakupigisha kelele.
Yaani mimi nakupea gift.
Ongezanga mkono.
Hakuna hata mtu ambaye panda hapa juu akakugift venye mimi nimekugift na unanidisrespect.
Acha nikwambie, unaona wewe mwenye nimemuita pa high seas ukasema na simu.
Hata wewe uko 1000, mimi niko na pesa.
Anaweza kutumalizia life goal ni vile hayuko kwenda.
You depending on people pocket.
Anyway,
House break.
Gigi to my lion. Mimi nitumie si lion.
Kwa ebu sema disrespect.
Siwezi kurecharge.
Nyakwar.
Lady J hata naweza nitumia Lion sahi nikisema ngwenye. Mnajua mimi na Lady J sahi tuko na nini? Tuko in love.
Lady J, Lady J, Lady
Eh?
Nyakwar usiseme, Nyakwar usiseme, nyamaza.
J, Lady J.
Pole pole, acha ni mute.
Shu baby girl. Shu shu shu.
Acha ni mute.
Agigi ongea.
DCIO wife wake amekuja.
Sasa tujiue.
Asi unyamaze, it's not concerning you.
Ukweli.
Kwani DCI hiyo ako na mwanamke? Si akuli mboro.
Homebreaker. Yeah, DCI, Lady J wa mzungu wa DCIO amekuja, ameletea DCIO camera. So DCIO anaenda kukuwa journalist, like anataka kupush dream yake. So ataku interview. DCIO alipata bibi mzungu. Kwani hujui?
Aliogopa kuintroduce Alegobe. So mzungu amekuja amejikubali. Yeah. Hi Rosie.
Ai, Rose Odinga.
Thank you so much, Rosie. Unaonanga tu watu wangu ndio unaanza kwa shoboke shoboke, unamjua?
Ya watu. Rose Odinga nilianza kujua lini? Huyu ni rafiki ya Benta the municipal. Si huyu ni rafiki ya Benta Municipal. Hawa ni wanawake wanakwanga na discipline kwa hii social media, wacha nikuambie. Si kama wewe unaropoka kama blood na matiti ni kama.
Ta umeniambia ni ku up, sema sasa tuko kwa meeting tuko kwa
They are my role models. Rose Oginga, Professor, hao ndio role models wangu hapa kwa TikTok.
Yeah. Hao ni wenye wamekanyaga kitabu hata wataki ujinga. Star, uko na nini maneno?
Kwa hivyo ile shetani iliniingia jana nikaanza kukanyaga maburukenge. I am today, from today onwards I am saved. Guys, mimi sikanyagani. I'm going to be a lady.
Hata mimi by the way, mi pia Lady J nataka kuapa mbele yako hapa na Gigi.
Sawa.
Ati kuapa, see who is talking.
Na ana hapa ukweli Gigi Dola, mimi utawahi nipata nimetusi mtu Gigi Dola, mimi nataka kuchange, nimechange maisha yangu kwa Yesu. Nataka ku apologize. Umeangusha nani?
Huyu amepanda aongei, sitaki stress.
Ukae ukijua TikTok ni ya Wachina, simu ndio yako. Usitu drop venye unataka. Unasikia? TikTok ni ya Wachina, simu ndio yako.
On my own life. Naweza kakudrop wewe na hiki chako kama kona ya mochari, nini nakusumbua?
Kwenda huko mtoto wa malaya.
Miguu fupi fupi utafikiria ni kama odi, nani kadenge na mpira.
Lakini niko na nini? Niko na masigwembe nono, naweza vaa short.
Masigwembe na ujui kiuno yako inaanzia wapi?
Afadhali yangu mimi imejigawa, lakini yako simesikananga na kifua.
Najua niko na matako ndogo kama kifuniko ya maji.
Sasa nijiue mimi, ni Yesu ndio nilikucreate.
Nyakwar, naomba unitume mkorogo hiyo Carolite, nikuwekea acid ndani, ukijipaka inakuchoma hizo miguu.
Nilisaa wacha kujipaka mkorogo, siku hizi nakaa tu nyani.
Thank you so much. Yeah. Si uombe msamaha venye ulikuwa unaomba.
Wewe utaniharibia na Lady J bana. Hata unajua
Unataka kwenda direct kuomba Diana Rose msamaha, lakini unataka kupitia hivi. Mi jana nilikuwa open, Lady Jane ndiye alinituma nitusiane na JB.
sijawahi kukosana. Lady J, mi Diana Rose nimwombe msamaha.
Mali safi.
Mi hata sijawahi kosana na Diana Rose. I don't even watch Diana Rose by the way, for your information. Sasa namwomba sijawahi kosana na yeye, nimemkosea hakuna, mi sijawahi. Wewe ndio unatusingi Diana wewe kwanza.
Wacha nikwambie ukweli, Gigi, wacha nikwambie ukweli. Nyakwar, we mute dakika moja, mute one minute.
Yes.
Gigi, you see this woman right here?
Yeah.
Huyu mrembo mwenye unamwona hapa, mwenye ameumbwa akaumbika, msichana Mjaluo, Jaber, ah? Migogo. This woman right here is a legit celebrity in this country. I kid you not. Mimi nakwambia tena, ndio sababu unaona anasema hata awatchingi dana hata juu hizo, yani wacha kureduce Nyakwar kwa level ya noisemakers wa TikTok. This woman right here, I'm telling you the truth. I've worked with her in this country. Gigi Dollar. Nakwambia legit, this is the truth. Uliza anyone who moves around this country with Nyakwar, watakwambia. Huyu mwanamke atasema, oh, msijifanye, oh, team tappers, msiwadharau, sijui nini. Ukikaa naye kwa hoteli hata huwezi kula. Mateam tapa laini kubwa wanakuja kumsalimia na shangaa, kwani munioni mimi Lady J celeb legit? You don't know me. I trended on all TV stations. You don't know me, yo. They don't know me, my dear, but they know Nyakwar Janeko.
Wa jamani mwenye hata akikuja Kayole hakuna mtu anamrecognize. Huyu unamwambia nini? Huyu ajui mambo na famous TikToker.
Nyasachiel Gigi Dola nakwambia for free.
Huyu hata akikuja Kenya hakuna mtu atakutambua Gigi Dola.
Nyakwar Janeko is a bigger name,
Unatambulika tu huko kwenu.
anajulikana Kenya mzima. I swear to God, it is so weird. Anyway, Nyakwar, my baby, my baby, my baby, my baby.
Maya buju buju. Abuju buju weekend niko Kisumu.
Amaya buju buju, I love you for free. Oh.
I love you.
Mwa, mwa, mwa. Anyway, acha ni mute. Gigi Dola atatu drop tu saizi, atapata tu wivu.
Malaya, wivu sasa ni ya nini mtoto wetu?
Hata nimefikiria mwenda kunipea legenda kunipea speech ile, you know. Oh my God.
Ulikuwa unangojea Lady J akupatie mshene ya mtu, najua.
Ungana jana ananipea speech ile kali aniambie mbona alikanyagana jana.
Guys, this is why niliachana na kelele za TikTok. Jana sijui hata nini ilinifanya. Kwa sababu nilirealize, guys, ya kwamba the real celebrities on this TikTok sio hawa watu wa makelele, I swear to God. Sio watu wa makelele.
Hey, Jesus. I'm sitaki noise.
Gigidola, Miss K mpandishe.
Guys, mimi I'm not fighting anyone anymore.
Ako wapi?
I'm saved.
Aniambie, andike up me.
Miss K si yako hapa chini.
Up me please Gigi. Mimi mtu asiniambie ni hapa kuja niombe unga.
Ubaya hawaongei, kukwamba unga sio shida, jue sio kisiagi. Wewe wapandishe tu, pengine wanataka kukuambia kitu.
Uende wapele huko kwako. I don't do that.
Lakini mimi sijakuomba unga.
Ndio nimekuambia hapa kwangu mimi sipeanangi unga.
Mimi hadi
I'm tired of giving.
mimi
I want to make people to know how to fish, not giving them every day.
mbona mimi hukunifundisha how to fish?
Sasa Gigi.
Kufish na una na Karo, we nimekwambia wewe nimekwambia ndakupea 5000 nikulipe
Sana Sheila.
Sasa sasa
rent. Sitaki kuambiwa kuomba.
Thank you baby. Gigi unanipea leo, leo.
Gege, sasa Gege, Oh, sawa.
Nani mimi naongelea Karo, nikupe na wewe uko na kazi yako unapiga pa kelele bado ndio uangalie kazi. Unawazimu nini?
Leo niko na wageni wanatoka.
Sasa Gege,
Leo niko na wageni wanatoka Amerika, ndio kwa maana sijaoga.
Ai, Miss K, Miss K hata atutumie kwa hata money gun tushtuke, anatumanga tu roses. Karibu mama. Nyakwara nisome jana.
Natumangi roses.
sasa Gege, sasa Gege, mambo for you.
Hi. Hi. Poa. Yeah.
Ah, I like what you do though. I like what you do.
Thank you. What am I doing? We are just abusing ourselves.
I like what, of course.
There's nothing I'm doing.
Mboka nayo lazima inabidi,
Yeah. Tuoshe. Tuoshe mom. Yeah.
inabidi. Yeah. Yeah, but I like what you do though. Trust me.
Leo nimekutetea upande hapa.
You cool peeps though.
Sasa hata uoni Lady J na uoni Nyakwar.
You cool peeps.
Ni moshi tu ndio sasa sasa unang'ang'ana na yeye.
Yeah. Okay, Nyakwar. Haya haya basi.
Nimeambia Gigi up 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 up. Sasa hata salamu huna.
Nyakwar, Nyakwar. Haya, wacha nikwambie.
Hiyo naye ni mudhurau. Bila mimi nimekutetea wa kupandisha hata Gigi hakuwa anakujua.
Haya, wacha nikusalimie. Nyakwar, ai, haya, ui.
Unafika una utuoni.
Haya, sawa sawa sawa. Sawa. Guys, nikusalimie basi.
Unatusalimia tu mimi na Lady J.
Nipatie hata chance.
Hey,
Haya, wacha nikusalimie sana. Habari gani?
lakini wenye pesa si mnakwanga mmetudisrespect.
Na unakaa mzuri.
Hey.
Jai, hapana, msituangalie hivyo.
Hey!
Ai,
Yeah.
Ngoja hao washuke.
na ai,
Unatusukiza.
Si saa hii, ngoja.
Uko serious?
ah, ah, haya.
Nimeisave.
Amenunua simu. Eh.
Italinunua simu. Na ndio hii simu nilikuwa nataka kugawia mtu kwa live.
Nawapenda nyi wote na Lady J. Na sina shida na nyinyi.
Nilikuwa nimefungua live nigawie mtu simu.
Aya, hebu gawia mtu sahi nikiona. Gawia.
Ah, sitaki kujipendekeza.
Aya, advertise, nimesikia una advertise ya BNB kabla watu waende.
Gigi ongea, I'm waiting. Mimi niko hapa for tea. Miss KK, nawe pia hebu mute. Jamani.
Hii.
Oh, I love what you do though. I love what you do. What the heck does she do?
Yes guys, yes. Sasa hii
Hebu ongea, anafanya nini? Thank you for muting. Now, Gigi Dollar, tupe chai. Thank you. Wacha ni mute.
ni ya huyu Cindy.
Hata mnafanya nakasirika na nilishaokoka.
Wamekisiana na Janabi.
Christ. Ala. Aki, my God.
After kuharibu marriage ya King Master.
Aki huyu Cindy yawe.
Nzuri sana Janabi anaendanga kwake kumtombeza, mkafikiria Cindy anadanganya.
Cindy amerogwa.
Sasa ndio hiyo alikuwa na approve wrong. Amuoni wamevaa sweta inafanana.
Ah, Cindy amerogwa.
Cindy na sweta yenye inafanana.
Wamevaa sare sare maua.
Cindy wako pamoja. Si aliwaambia hapa mkaona Cindy anadanganya. Ila alikuwa
Hey, wamevaa jumper yenye imefanana.
alafu Cindy aliwaopenia hapa msikii.
Unajua mambo mengi.
Eh? Lakini Miss K, wewe mbona platform nyingi unarusanga roses na zingine unatuma mawele na vitu kubwa kubwa. Hata sisi ni watu bana. Umetukazanianga na roses roses, kwani tunafaa tunaenda kwa binguni? Yawa. Sasa zingine unatuachilia mawele mawele jamani. Hey.
Hizo maroses ni ya kuturoga. Miss KK kuacha ukoma. Koma, koma kabisa.
Yawa. Wacha comment section ndio wanatupianga roses tumezoea.
Hiyo wacha tufoka.
Hey.
Sisi hata mi birthday yangu ina haya, wacha niwaambie birthday yangu inakuja, si munitumie Lions.
Odo
Ah, hapo basi.
wewe umetumia watu wangapi?
Mimi nikutumia lion wakati hujanitumia hata money gun. Pole mams.
Asante Gigi Dola.
Unatumiwa lion kama nani wewe?
Huyo Malisa, huyo ana spoilingi Malisafi. Huyo Malisafi ndiye atakuja kwa hiyo birthday yako.
Enda kwa mali safi, enda waambie mali safi akutumie lion.
Lady J, ngoja.
Hala.
Si Malisafi ndio una giftingi most. Huyo ndiye atakuletea lion kwa birthday yako.
Mali safi hajawahi kugift mtu yoyote lion.
Mali safi ndiye atakutumia hiyo banda mtakuwa wawili.
Ai.
Mbona mnapandisha
Sawa, sawa,
Hey, ndio pesa yake.
Tena hiyo birthday mtakuwa watu wawili, wewe na Mali Safi.
nimesikia.
Hiyo birthday mtafanya watu wawili, wewe na Mali Safi.
Hey, thank you.
Lakini wewe Lady J pia wewe hujai ni gift lion.
Watch this space.
Yani Gigi, Gigi, Gigi,
DJ Lion.
Lion.
Gigi, nisikize.
I can even give you lion today, but I've got a few birthdays coming up.
Gigi, listen to me.
I've got a few lions to give in less than 10 days, so I won't give you lion.
Ah, ah, babe, Lion tunaniwekea kwa birthday yangu December. Babe, si unajua nakuja Kisumu. Wachana Gigi Doll.
December, oh yeah. Wewe universe, baby girl, wewe
Unaona Nyakwara
Eh,
universe.
tuachane na dola.
Hebu relax.
that's my abujubuju.
Wewe unajua penye mimi nimetoka na Lady J wewe. Mimi nimepigananga mpaka vita ya Lady J nikitumiwa season this wewe koma.
Universe and above, baby girl.
Ni Gigi Dollar na kifua kama ya Don King. Hebu niache please.
Ebu achana na Queen Doreen.
Lakini unajua huyu Gigi kama angekuwa hey, wacha tu ninyamaze, ningeshamtumia lion kitambo, lakini huyu Gigi ako na mdomo, ako na mdomo. Lady J, hata wewe sijui nini, Lady J, Lady J, Lady J, Gigi Dola utanikoma na utanitua wewe.
Eh, Gigi anaruka watu, hata mimi ananirukanga. Gigi atakuruka, hata mimi amewahi niruka. Saa hii hata naweza toka hapa rudi anianalyze. We, but
Zile ya Lady J, wewe wacha hizo nini
mimi huwa namuelewa, hata akinianalyze anamaliza hivi nampigia
na
Lady J ngoja sasa, ngoja ushuke ni kuanalyze
simu.
Nyakwar, ukija na main account yako saa zile anakucharaza, anaanza oh Lady J.
na sisi wote ulikuwa Ngoja nataka ukishuka tu hivi nenda kwa Ankush. Ankush amekurekod na kuanalyze na wewe pia Nyakwar.
Janabi amepoteza gifters like that, na hivyo ndiye amepoteza hata Destiny Helpers like that.
Imagine Janabi.
Hivyo hivyo ndio bahati yake amemaliza hivyo. Wacheni niwaambie ukweli. Juu sasa watu wamejua kumbe hii kitu ilikuwa mboka ya ukweli.
So hiyo nyumba yenye tulinunua vitu ni ya BNB basi.
Janabi sasa huyo baba atarudi tena Kisumu na venye alikuwa na doing well. Anyway, it's okay.
Na venye tulikuwa tunaenda kununua nini TV, watu walikuwa wanachanga pesa ya pikipiki.
But anacheza mboka yake, anakuanga hapo TikTok anacheza mboka yake pole pole.
Haki na The Don ulisema, na huyu The Don alisema ati ni haki huyu The Don naye tuna.
Mchukulieni pole pole.
Alafu mimi siwezi kuongea, nikiongea naonekana mnafiki.
Don, niliona vitu zangu ama niliona the truth? The Don, ulikuwa unacharaza Anabenta ama niliona vitu zangu wewe?
Yeah, alisema ana benta, mbona
Kwanza ne kazi ni kucharaza kila
Unawezaje charaza mama mjamzito? Wewe kichwa yako ni mzuri kweli wewe mwanaume.
imagine Lady J, hebu mwambie
A pregnant woman unamuaddress for what? Ati anunue insurance for what?
Eh,
Don King.
eh,
is yours. Hiyo si poa kwa muache kupatia msichana depression.
A pregnant woman, you don't address them, Don King. Please, jamani. Si, vitu zingine mnafanya ni kujitafutia tu laana.
eh.
Don't do that, man. Don't do that. That opinion can wait mpaka jifungue. Waelewa? That opinion can wait. Anabenta msimguze. Anabenta mumwache. Kama hana insurance ni yake. Sisi tutamzalisha huyo mtoi. We will deliver that baby.
Kama hajataja mtu au unataka aongelele, anakuanga hivyo, anaongelelea kila mtu.
Okay? I know. Siku hizi anajaribu kutafuta viewership. Naona akitajataja kila mtu. But Anabenta.
Dadan King kama amekaa kwa gari aongei, atakuwa na watu wanne hadi ataja ana atusi wakawaka, ndio watu watamuwatch.
I
Wachana na yeye, hiyo ndio watching system yake ya kutafuta viewership huyu.
But I was pissed because Anabenta is pregnant and that is our
Hapo sawa.
Surely of all the people, Lady J volume alifanya mbaya.
girl. Anabenta is my girl. Sitaki anaguzwa guzwa na mikono michafu.
Oh my goodness.
Ungoje mpaka azae alafu ndio ufungue mdomo bwana.
Thank you, Mary.
That was not nice. Ngoja azae. Delivery in this country is so difficult.
Asante.
You don't know what's gonna happen. Delivery hapa kwa Kenya, hapa Kenya.
And this,
So, yani hata mujui
okay? Just be easy on her.
but amekubali.
imagine hii kucharazana, yani you don't even select vizuri, you're indiscriminate. Unacharaza tu mtu yoyote. Yani hata si tulikuwa tunapigana hii TikTok, but jamani, Adon hapana. Kata wan ineno celebrity mimanyo no. Wabende ni wamanye in the same way, but you'd never find us doing that something that silly. Please just leave that girl alone for now. Mwache tu please. Okay?
Thank you. Thank you.
Ukitaka kucharaza mtu basi nicharaze.
Thank you.
Nicharaze, achana na yeye please.
Thank you.
Amesema it's okay.
Anasikianga maneno tena anakuanga very disciplined. Shida yake sijui nini, mbona anapanuanga mdomo sana huyu kijana. Dada anasikiza
Hey Gigi Dollar, how are you? Good afternoon, Gigi.
koro nikech awuoyo kodi uma.
Sasa marriage si
I'm fine. Nina sitop. Gigi sema.
hai. Na huyu Gasheri alikuwa anasema Janabi is handsome, tall. Lakini nyinyi wa mama wa majuu na nyinyi naye.
Alafu Gigi Dola. Sio mama wa juu pekee. Unajua exes wa Cindy Baby. Cindy Baby's exes wanga like hot cake. Like kila mtu anataka ex. Everyone wants a piece. Hey, Jesus. Hebu msambaze hiyo kaswende polepole, mwache kutusumbua hii TikTok maumbwa.
Eti tall, handsome. Lakini wanaume wakienda kwa Cindy nyota inang'aanga hivi. Krrr. Eh? Kai. Wamerudia, walinunua sweta zinafanana, wamevaa sare sare maua asiyejua. Walinunua je masweta zinafanana, walikuwa wamepanga. Don, hebu tuambie kitu. Kai.
Nataka tu kusema tujipange very soon kuchangia Janabi fare ya kurudi Kisumu huko Holo huko sema.
Nani atachanga? Who? Who?
Mutachanga na by force.
Hey, ukweli platform yangu ilichanga rent.
Sini pesa zenyu.
Yeah.
Sini pesa zenyu. Mufai kuambiwa eni mutachanga.
Yeah, you are right. No, Nyakwar ndiye atachanga, Nyakwar.
Mutachanga.
Nyakwar ndiye atachanga. Hey, the Don uko na bibi hapo. Nani anaongea hapo nyuma? Tumekusikia. Hi, Don, umesikia?
San, say hello.
Okay. Hello.
Say hello.
Hello.
Yeah.
Okay, uko na daddy? Okay, it's okay. Yeah. By the way, Gigi, huko kai, si tuli kwa hivyo sasa hiyo nyumba yetu itakuwa Airbnb. Kai, kwani wanarudiana? Eh, Cindy nilisikia Cindy yako na mimba. Nyakwar ndiye anaweza tuambia juu Nyakwar ni news reporter anajonga kila kitu. Nyakwar, hebu confirm kama kuna mimba.
Cindy ni mjinga hivyo. I doubt it. Hakuna mimba hapo.
Tuko karibu kuchanga ya obebe ya kwenda kuzaga kanama.
Who?
Ya tuko karibu kuchanga ya obebe kwenda kuzaa ama?
No. I don't think. I think tu Janabi alikuwa amelewa.
I wish her all the best if she's pregnant. Tutachanga tu.
Pregnant. Cindy is not that stupid, guys. Cindy si mjinga hivyo, hebu mrelax. Hata for King Master kushoot na kuscore, hiyo ya kwanza ilikuwa bahati sana. Kijana wenyewe angekuwa tu patient.
But she was not, hakukuwa na Cindy, hakuwa na mimba ya King Master. Cindy si ako na shindani kwa mkono. Na alioneshana, unashikaje pregnant when you have that nini family planning? Anyway, no problem. It is what it is. Jabino.
Kwa nini umwambii? Cindy is around your age, maybe umemshinda na just 2-3 years. Kwa nini umwambii ukweli? Like she does not need to have a child now. She needs to focus. Na asinunue gari ingine, afocus na kutafuta ploti, ajenge, achane na hizi stori za wababa.
Ona. Lady J.
Awatumie for content, awarushe kando. You know?
Next year. Next year. Cindy anaonyesha watu nyumba yake.
Na nyumba, ashanunua nyumba already.
No, bado hajamalizia kulipa Don.
Ndo nasema nalipa. I know where the house is.
Yes. Not yet finished.
Alafu after nyumba tuchange ya ploti na tuchange ya kujenga, tuchange ya ploti, tuchange ya kujenga.
Hey, Lolo. Lolo.
Alafu hiyo Harrier pia ni mzee.
Tutachanga. Don King, I'm sorry to tell you.
Harrier ni mzee by the way. We need to buy a Mercedes Benz.
No, no, no. Hiyo ya nyumba tutachanga, Don. Sorry.
After nyumba we need hata sio Mercedes, we need to buy a V8.
Yeah.
You know she's heavy. V8 inafaa. Tuchange V8. Alafu pia
Tuchange V8.
I no stop it, come on.
Ya uko kwa chai na mtoto hata we Don King jamani.
Na earphones, niko na Bluetooth. My kids don't access TikTok.
Mpaka mtoto ana repeat. Eh.
Niko na Bluetooth.
Ako na Bluetooth, maybe mtoto anasikia sauti ikisound. Oh, nasikieni.
Okay, Gigi.
Eh?
Gigi, nimesikia watu wanaitwa kwa MC Chris. I don't know what's happening, but I think it's something to do with kina Peter.
Peter amepelekwa kotini.
Ameshikwa kokotini.
Yeah. So I don't know. I don't know.
But Lady J, wacha nikuambie. Kwa hiyo maandamano yenye walienda nayo, walienda jana, kuna mama mwanaume ameuliwa TikTok, amepigwa risasi akakufa. Kuna mwenye alipigwa risasi, mama yuko hospitalini. Kuna wenye walikuwa wamekimbia wakatawanyika, kwenye walikuwa kwa forest, na kuna wenye wasichana wasaba wameshikwa na kina Peter Kioi. Peter wameshikwa na walikuwa wanaenda kuokoa huyu.
Waliuawa jana.
Yeah, mtu alikufa, mmoja alikufa
Oh no.
na mama mmoja yuko hospitali.
We. Na wewe uko huko kwa Museveni, hii yote umejua wapi?
Pole pole.
Jamani.
Uko na evidence wewe unajua aje mama Musene?
Baby, baby.
Wewe ndio mama msene.
Tulijua online sile siku Gigi, sile siku walienda wakawaka pia tulijua online tu venye tumejua hii. Si tunajuliananga online.
Hata ukitaja hiyo wakawaka hadi upige somersault utakwama kwa hiyo gari yako, huwezi piga content ndani ya keja. Hata sasa hii mtoto akupei peace.
Nina stop, Nina stop, wacha tusikie.
Unaongea una mute, unaongea una mute.
Nina stop.
Enda kwa gari, tumekuzoea kwa gari, pia mtoto peace of mind. Enda kwa gari.
Ni kweli.
Wacha kukaa kwa nyumba the don. Enda uongee kwa nyumba bana. Pia familia yako peace of mind. Ushazoea kukaa kwa gari. Enda kwa gari utuadresie huko. Nina kopi yako. Haya, Gigi Dola, umejua aje wengine walikimbia kwa msituni?
Na si watu walikuwa kwa live wakiongea na vitu imekuwa kwa live ndio tukajua.
Oh, pole, mi sikuwa najua basi, lakini wachanga kunikasirikianga. Gigi Dola, I'm coming.
Lakini Nina suko na kierere we.
Ndio sahi ni mimi na I'm coming artist. The Don King sema, unasema aje?
Ojo poa?
Niko poa, ni maisha ndio magumu.
Guys, follow me, follow everybody on guest please. So tunaenda kuchanga pesa.
So ya watu wachange tu watoe Peter jela jamani. Ati nina stop.
Na mchango.
Yeah, haki watu
Panga kazi yangu Lady J. Mungu, thank you for saving me. Nilikuwa natoa watu kwa jela. Kidogo kidogo watu wangu wanachanga. Jesus. Hebu acha nisikize. Hebu mzume msitu usikie anasema nini.
Kwani sasa tutafanya aje? Mimi hata sijui.
Lakini sasa mbona haki msiache Peter jela?
Wewe ndio uko Kenya unafaa ukimbie saa hii huko.
Ako wapi? Mimi naweza enda.
Wako unajua walishikiwa Meru.
Meru si mbali, naweza enda.
Na huko hata Nyakwaru ukienda saa hii utaona moto.
Enda. Chicha hajaenda bado. Chicha wanga ako njiani immediately ameshafika Meru.
Na Kolo.
Ah?
Kolo hajafika.
Na Kolo pia, lakini sana sana Chicha. Chicha yawa. To, aol.
Kolo ni I think anaweza enda leo.
Unmute. Hata ni nataka ni kama simu sijui wameweka wapi. Wamesema the guest microphone is currently unavailable. Huyo mskari amefanya nini? Inakataa ku unmute. I think ameshika simu hivi.
Tutupe huyu msikari na yeye hata yeye tumwangalie ndani, atuambie kama ni makosa mtu kurekodi court proceedings.
Mambo ni mbaya by the way.
Afande arudishe simu. Ama trend kidogo tu saa hizi.
Na hizi vitu ziko serious.
Ndio naangalia Kioi hapa. Nilikuwa nimemuona hapa.
Kina Peter Kioi wanapelekwa kotini.
Afande amehepa na simu. Mniambie kama hawa watu wako we na, hebu niambie ni nani na nani yako kama unajua majina zao.
Picha, zoom na picha.
Eh?
Kwa hiyo tutasalimia tu.
Pamoja na tokea picha.
Niambieni ni nani na nani mnajua ako huko.
Peter jana
Mambo we koma.
Chris alikuwa anaambia Peter ongea.
Oh,
Peter akamwambia siwezi ongea, everything is against them.
Na si watu wangesafiri waende huko.
Wengine wetu tuko na connections, tungewatoa hata bila kwenda huko. But anyway, wacha ni ndio huyo.
Ndio Peter, mnamuona? Watu wamewekewa kesi wamevunja gari. Sasa niongeze sauti.
Mlifunga barabara. Ndio nasema you see, ile kitu najaribu kuangalia even from the previous zile zilifanyika zile za vijana wa maandamano, kubali without litigation, mwachilie. Unaona, tutakuwa tunatoa.
Naam Lolo. Nini yo? Gani sisi tuko na zile za 35 na 30. Yes. Nitumie picha nizione. Nitumie picha nizione nikwambie bei.
Celebrity toto wetu.
Okay. Zinakaa aje?
Nasikia maisha.
Mimi sasa nataka nishuke.
DJ, hata mimi naona niende
Za 30. Za 30.
Ulisema kuna wageni wanatoka US.
Niko na wageni wanakuja kwa club wametoka US, naenda kuwa preserve table.
Oh, leo.
Haya, wacha ni wa mute kidogo wapewe mawaidha na hapo kidogo.
Leo.
Wacha ni wa mute. Ah, wacha ni wa mute kidogo kwanza wapatiwe mawaidha kidogo. Ah, unaniambia ni unmute tusikize nini? Si vitu zingine una.
Ndio hiyo.
Wekeni namba tuchange. Wenye wanakwanga number one kusema wekeni namba tuchange, hawatumangi hata shilingi, na wakikopea 50 wanasumbua watu wa Safaricom, wanataka hiyo 50 yao.
Nyakwar, nakupenda.
Hawa wanaandikanga weka namba tuchange, atakutumia finje na anapiga Safaricom ni kama umemuibia. Mnafikiria tu wajuangi wenye waandikangi uliweka namba au ndio wasumbuangi watu, lakini weka namba, weka namba, huyu hakuna atakupea bob, atakuthreaten maisha yako yote. Na wanakazananga watu kama mea sijui wako kwa WhatsApp group, weka namba, weka namba tuchange, wacha kupatia hata bob, anapiga Safaricom i reverse pesa.
Nakupenda sana. You
Lakini bado nipeangi hata wewe uko na birthday, nakuja kukudansia.
Nini well? Miss KK, kwenda na well, kwenda na well.
cool.
Ama nitakumute.
Tuweke hata wele leo, wekea Lady J well, mimi well, the don,
Miss KK, kwenda na well.
Wacha niwaambie ukweli.
the princess pia mwekee well.
Sasa niwaambie ukweli. Wacha niwaambie hata mi ni princess.
Eh,
Wacha niwaambie si birthday yangu muniangushie lion. How about that?
Tutakuwa na mali safi, tukua wewe Miss KK na mali safi. Wacha kutupigia kelele.
hiyo nayo utapewa na mali safi, wacha kutuambia tu
Yani munanifanya hivyo. Munanifanya hivyo. Munanifanya hivyo and I'm a gift for you
una
Huyu
guys.
support mali safi.
rose ya marozi. Sababu acha niangalie kama umenipata rose ngapi.
Ah,
Ah, mimi hata hujanipa rose moja.
mi nisha giftia.
Nyakwar Janeko, hebu niangalie umepatia Nyakwar roses ngapi?
Ah,
Hajanipea,
Hebu acha
ni nisha giftia.
amenipea roses tano.
Ah, hakuna roses.
Uongo.
Kwa hivyo hiyo birthday ni wewe na mali safi.
Oh, that's how you do me? That's how you do me?
Thank you very much. Sasa mute.
That's how you do me though.
Tumia hata nini? Miss K.
Ah.
Miss K konyora bana bange ndachore mochando.
The reason I'm level 33.
Konyora bana bange.
Yeah.
Let me tell you, Miss KK, let me see your level, baby girl.
Ndio Nyakwar, nakupendaga lakini
I want to teach you a thing or two. You're level 28. You're merely a baby in TikTok gifting.
alright.
Now, let me tell you something. If you want your gifting to benefit you, gift various people. Do not be stuck on the platform of one man with a very big head and a big nose. You're going nowhere doing that, baby girl. Okay? Spread your wings, gift different people. Okay? That's when you can come here and announce your birthday. Otherwise, you'll be there and you'll... Okay, what an mute.
Huyu msichana anakuja na kelele, ananguswa, anarudi na kelele.
Ah?
Yaani aoni hata kama watu wakubwa wako kwa guest tuna discuss something important. Anakuja sijui ako kwa ma3.
Huyo msichana nimempata kwa Anita akisema wamlipie rent, wakampandisha juu. Anita ule wa America. So mi nikamuuliza rent ni pesa ngapi, akasema 75. Nikamuuliza uko na ngapi? Akaniambia ako na 2000. Nikamwambia okay, utakuja kwa live yangu ndakupea 5000, sawa? So sahii tuko kwa conversation, anataka ni up watu wamchangie, na mimi mwenyewe nimemwambia ndakupea 5000.
So hii pesa ni wewe unampea from your pocket, si eti tunachanga.
Yes, I have here Kenyan money. I need somebody to go and deposit for me.
Si akupeleka basi pole pole, amekupea namba.
Sasa anani remind, so baby girl, sikupei. Mpaka nimemwambia mimi mwenyewe nimekwambia nimekufollow. Ndio pesa zangu zenyewe unanipeleka speed.
Ni kama gift kukuja kukuandikia hapo chini Nyakwar na kutumia 2000 alafu naenda kwa inbox namwambia sijapata, sijapata. Aki anaudhikanga. Mtu akikupromise kitu acheni kumkumbusanga.
Mpaka nimemwambia, si nimemwambia hapa saa hii wewe ndakupea pesa.
Eti uliniambia. Anakudai ni kama ulimwendea kazi. Sidai, wewe wachia Mungu tu. The more unadai hiyo kitu, the more sasa ndo unakasirisha mwenye anafaa kukupatia hiyo pesa. Wacha kudai mtoto wetu, watakutumia. Nikidola mwenye anabuka hadi pombe ya 20K na kuji kukunywa.
At least Nyakwar nilikupatia rose.
Ah, wewe kama unanitumia wewe, nitumie wewe
Nilikupatia roses venye mnasema
Guy,
Mungu.
nimepatia mali safi, lakini nimekupatia
miss, ati nani alisema ati miss hajaituma lion?
Mongina, mimi misikai jawai nipea hata roses.
Siona miss ati.
Leo kama unataka uko na birthday, angushia Lady J wewe.
Na Gigi Dollar, she's good but unajua unasema ati nimekutumia tu
Nikidola yako level 35. Hebu mtumie wewe. Atakuletea money.
Ebu nitumie money gun mbili nikutumie money gun 10. Guys, ebu tap tap. Guys, munifollow, follow everybody on this. Guys, see, uko na game ya lini?
Lion, ni birthday yangu this month. Niko na birthday, mi sina game.
When is your birthday?
Birthday.
When is your birthday, mom?
My birthday is on the 17th.
Huyu ako kwa TikTok na wiki mbili Gigidola.
17th.
Amekuwa ame level up kwa mali safi.
17. Sasa 17. Okay, hakuna shida, tuta come through.
Yeah.
Uligift nani na nani?
Aja amekuja TikTok sasa yako na wiki mbili.
Ah, nimesha give.
Ni gift wa mali safi peke yake.
Nimewa give ni wote.
Mimi umenigift na roses tatu na niambia umenigift mimi. He, hizi roses tatu
Kana nani?
Saa hivyo hivyo ndio mnanifanya.
nataka mimi nikuletee lion.
Hivyo ndio mnanifanya.
Hata hajamaliza mwaka TikTok, amekuja juzi.
Kuna hiyo ndio mnanifanya.
Mnanifanya hivyo.
Hebu gift
Ai, ai,
Lady J, it's not funny.
gift host wewe.
ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu.
It's not funny.
Host.
Ati hivi ndio mnanifanya.
Ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa.
Na hiyo naye.
Haya. Ebu umenigift nini mimi?
Alikuwa anakuangushia two roses, imefika hata dakika 5.
No, unajua, no, Gigi Dollar, I was coming for you.
Yes.
No, Gigi.
Alafu utaona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.